Karibu sana katika kurasa za mwisho kwa siku hii ya Jumamosi tena nyingine, Jumamosi ambayo tunakuwa tunazungumzia masuala ya kimichezo. Pamoja nami utakuwa naye Ally Kamwe kama akitudosea, halikadhalika Elius Kambili akiwa katika meza ya Skype ama simu kuweza kufanya mahojiano na watu ambao wako nyumbani, na pamoja na jopo la ambao wako nyumbani akina Mwani na akina Lastek ambao watachangia kwa namna moja ama nyingine na Faustin katika kurasa na hata wageni. Karibu sana katika kurasa za mwisho leo hii ambapo tunaelekea katika takribani kama mwezi sasa, Ali, tupo katika hali hii ya maambukizi ya COVID-19.
Takriban miezi mitatu sasa.
Miezi mitatu, siku kama 60 na hivi.
Tunaelekea ya takriban miezi mitatu. Ya, 68.
Kwa karibu sana na tayari tukianzia hivyo basi tunajaribu kumtafuta mwenzetu ambaye yuko kule Rwanda. Rwanda walikuwa hawajasema, lakini wameshasema kwamba bingwa wao ni APR ama PER katika ligi hiyo. Kwa hiyo tutaweza kumtafuta tuweze kufahamu kinagobaga kuhusiana na hilo na pia na inatokana na namna ambavyo serikali ya nchi hiyo ilivyoamua kumalizana na ligi ya namna hiyo kwa upande wao. Kwa hiyo mpaka sasa APR ndo anakwenda na mshindi wa pili ni nani? Sikuona
Nafikiri akija atatugia taarifa kamili.
mshindi wa pili.
Nilikuwa naitafuta hapa, yes.
Ni lazima kuwepo na mshindi wa pili ili iweze kufahamika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Haya basi, leo hii basi katika magazeti tunayo magazeti tofauti tofauti hasa ya leo na hata yaliyopita, na lengo kubwa likiwa ni mazungumzo kurejea kwa michezo hapa nchini kulikozungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli, halikadhalika na jana kufafanuliwa vizuri tena na waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini Harrison Mwakyembe, kwa maana kwamba ligi mashindano ya aina nne yanarejea hapa nchini kwa maana kwamba kwa upande wa mpira wa miguu ligi kuu VPL, halikadhalika ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na Azam Sports Federation Cup. Mashindano yote ambayo yanahitajika kuendana kwa namna ambavyo yanavyohitajika, kwa maana kwamba lazima bingwa apatikane wa VPL na lazima timu zinazoshuka zishuke za VPL, na lazima daraja la kwanza kuwepo na timu zinazopanda ligi kuu na za VPL zinakwenda daraja la kwanza, na hali kadhalika daraja la pili kupanda daraja la kwanza na kushuka daraja la pili, na hali kadhalika lazima apatikane bingwa wa mashindano ya Azam Sports Federation ambaye anakwenda kushirikisha mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hapa sasa kwenye Azam Sports Federation Cup, Ali, tuko kwenye stage ya robo finali.
Robo finali, yes.
Kuna robo finali na nusu finali.
Nusu finali alafu tutakwenda finali, yes.
Uone kama kuna uwezekano wale timu zetu zile zikakutana zile.
Huku uwezekano upo na nafikiri ni tumaini wanasema au ni hamu, ni shauku ya mashabiki wengi wa soka kuupata huo
Sio mashabiki wengi wa Simba.
wa soka kwa ujumla, yes, kuupata huo mchezo mkubwa.
Wa soka.
Unajua kwa msimu tukipata dabi 3 4 ni jambo la kupendeza. Kwenye ligi zikawa 2, tukapata labda moja kwenye Azam Sports Federation, na miaka ya nyuma labda kwenye Kombe la Mapinduzi lile ilikuwa inatokea tokea wakati mwingine tunapata mechi ya dabi. Kwa hiyo kwa msimu tukipata dabi 4 ilikuwa ni jambo ambalo linaleta furaha kwa mashabiki wa soka.
Si jambo geni sana. Kwa mfano katika ligi ya Hispania na Copa del Rey tunaweza kuona kwamba wiki hii wamecheza, wiki ijayo wamecheza, au baada ya wiki mbili, vitu kama hivyo.
Copa del Rey, yes. Na huwa wanatokea wanakutana pia kwenye Champions League.
Kwa hiyo hili jambo lipo.
Yes.
Kwa hiyo kuna huo uondo ambao upo kwa upande wa Azam Sports Federation Cup, ndio kwanza imeiva, kwa maana kwamba ndo ipo katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hatua ya robo finali
Na taarifa sasa za chini chini kama umezisikia. Wekundu wa Msimbazi Simba wao si wanaona kama mbio zao za ubingwa kama wapo kwenye hatua nzuri za kuchukua.
Kwenye kombe la ligi kuu.
Na kweli wao kwenye hatua nzuri.
Hatua nzuri, yes, wako kuchukua. Sasa wanatazama namna ambavyo wanaweza wakamzuia mtani wao asipande ndege msimu ujao.
Wajadi.
Kwa hiyo wanarudi huku. Wenyewe wanaitaka hiyo mechi kwa makubwa mawili. Kwanza walipize kizazi chake kisasi chao cha kupoteza goli 1-0, and then wamzuie safari yake.
Kumzuia mtani.
Yaani wakati yeye anasafiri msimu ujao, basi mtani abakie nyumbani awe na kazi ya kutazama au kushabikia timu zinazokuja. Kwa hiyo ni mpango ambao wanao wa chini chini wanaosema kwamba tumuite Nugaz, tutamuita pia na Haji atuambie kama huo mpango.
Tumuite tena leo Nugaz na Haji.
Maana nimesikia taarifa za chini chini kwamba sisi bwana FA huku tutachukua ubingwa wa ligi kuu, lakini huko FA huku achukue Azam, achukue KMC, sisi hatuna shida. Lakini kuna mtu hataki achukue ile kombe.
Basi nafikiri tutamtafuta Haji pamoja na Nugaz.
Na Nugaz.
Nugaz alijidai kipindi kilichopita bwana, wakati ule tulikuwa tujui kasa ligi itarudi. Akawa anajibosti posti hapo kwamba Sasa tuone sasa kama ndio hivyo, kwa sababu kuna kumaliza ligi na kuna Azam Sports Federation Cup na sasa hivi, na ishafahamika kwamba hiyo ipo. Kwa mantikio basi tutazidi kuzungumza. Wakati haya yakizungumza, tunajaribu kutafuta huo ukiwa ni mjadala mkubwa sana pamoja na wa kurejesha kwa michezo katika kipindi hiki, na tahadhari kubwa inahitajika kufanyika. Jana niliona kikatuni fulani hivi kinatembea, sijui ulikiona kikatuni free kick.
Kile cha free kick.
Je, ikiwa kwenye free kick watu wanakaaje kukiwa kuna free kick? Kuna free kick ile ya kwamba umefanyiwa madhambi, watu wanaenda kukaa karibu na golikipa pale, wanazuia lango lile. Alafu kuna nyingine inawezekana ikawa nje ya penalty box, na nyingine ikawa hata inaingia hapa kwenye penalty box. Sasa zile inakuwaje? Ali, wewe ni mchambuzi kwa maana ya kwamba iliangaliwa kweli ile
Nafikiri hata juzi Radamel Falcao Garcia, ule nyota wa kimataifa wa Colombia, alipost katika mtandao wake wa Twitter akiuliza hilo swala kwamba tumesema watu wakifunga mabao wasikumbatiane pamoja muda wa kusherehekea, lakini pia tumesema watu wakiwa wanaingia wasipeane mikono, yani kuwe kuna umbali. Lakini mbona kwenye free kick ikiwa inatokea unaona kabisa kwamba ukuta unavyopangwa.
Bundesliga walinani walicheza, ulifuatilia, uliona
Yes. Ukuta unapangwa vizuri tu.
kwa kubanana?
Vizuri kabisa.
Aha, basi inawezekana, maana watu wengi tunaangalia hivyo.
Sasa Philip kweli kweli akae mtu mmoja hapa mmoja hapa.
Hiyo si kwa mfano
Penalty hiyo.
Morrison si umemwachia nani? Kambili, karibu sana.
Ulinisahau.
Ulikuwa unafuatilia kwa karibu sana.
Nipo. Nimefuatilia vitu viwili vya msingi hapo. Cha kwanza ni kurejea kwa mashindano ya mpira wa miguu. Wengi wanapenda kusema soka, ligi kuu, daraja la kwanza, daraja la pili na Azam Sports Federation Cup. Kwamba Simba na Yanga kuna uwezekano mkubwa zikakutana, visasi vikalipizwa hapo. Ni kitu ambacho mashabiki wengi sana sasa hivi wanakitaka kwa sababu msisimko ndo unarejea sasa.
Hapo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wengi wanavitarajia, na tuombe Mungu draw itoshe mapema, tujue kabisa nani anakufa na nani mapema kabisa, kama wenyeji wanavyosema kwamba Yanga wanataka kuendeleza ubabe, lakini Simba mikakati yao ndo kama hiyo ambayo tumeisikia kwamba lazima tulipize kisasi kabla msimu haujamalizika. Kwa hiyo ni jambo la heri mimi nafikiri.
Na itafahamika kabisa kwa maana kwamba draw itakayopangwa ya robo finali inapangwa lazima na nusu finali.
Yeah.
Finali, yes.
Kwa hiyo ukishapanga robo finali na nusu finali, unaona njia zote zinazopita kwa kuelekea finali.
Kwa hiyo kuna uwezekano timu zikashindwa kukutana katika robo, lakini katika nusu finali mkakutana au hata finali yenyewe.
Kwa mchanganuo inaonekana sasa stage kubwa sana ni nusu finali na finali.
Ya ni nusu. Ya ni nusu kutokana na timu zenyewe zilivyo.
Inaonekana ni nusu finali ama finali timu hizi kukutana kama hazitatolewa na timu nyinginezo katika
Kwa nini umesema nusu finali na finali? Hawezi kukutana robo?
inawezekana robo tuka nani tunaweka nani tusikilize, tunaweka A na B.
Nini bwana? Draw hamna. Draw.
Umeona? Tukiweka A na B umeelewa?
Sijaelewa. Usilazimishe nielewe, mimi sijaelewa.
Ali bwana umeelewa.
Kambili umeelewa?
Yanga kekwa kiandami, Yanga kekwa A,
Nimeelewa kiwandamizi, nimeelewa.
Draw ni yani na tunaonaga draw inakuwa ya wazi kabisa bana.
Ndio nasema
Hakuna kutenganisha sijui huku, hapana.
sasa kuna kivyetu vyetu.
Tutaziweka zile timu 8 pale kwenye kapo moja.
Kuna kivyetu vyetu sasa A na B. A labda tunasema labda sio rasmi. Yanga, B Simba. Hapo wanakutana wapi? Sio wanakutana robo finali, nusu finali ama finali.
Hamna bana, hamna bana. Hamna, natakuwa timu 8 zote zikae kwenye poti moja.
Mapema tu.
Zote zikae kwenye poti moja.
Kwa possibility kwamba robo finali, nusu finali au finali timu hizi kukutana.
Au nusu finali au finali.
Lakini si hivyo tu, kuna timu Azam naye ana wigo mkubwa sana wa kuweza kuishirikisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana robo finali akawa Azam Simba ama Azam Yanga ama Azam na timu KMC, Sahare, Gwambina.
KMC, kuna Sahare. Gwambina alitolewa na Yanga.
Gwambina kweli alitolewa na Yanga.
Alitolewa na Yanga. Timu pekee ya daraja la chini iliyofudhu ni Sahare.
Na Sahare. Kwa hiyo tuna hicho kitu ambacho kipo. Kwa hiyo
Lakini Filipo, kitu cha msingi ni kuwakumbusha watu kwamba ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya Azam Sports Federation Dar es Salaam inapigwa.
imerejea.
Hamna kwenda wapi wala wapi, tuko hapa hapa.
Yote iko Dar es Salaam. Na yote. Jana nilimsikia waziri Mwakyembe akiwa anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na urejeaji wa ligi.
Kabisa.
Na tukamsikia kwamba aligusia vitu vingi sana hususan vilabu, na akagusia vitu vingi sana hususan marefari, kwa maana kwamba kiuchumi, na hasa katika hali kama hivi na katika maambukizi kama haya, alikama umedadisi vitu vingi, ni lazima utaona kwamba kuna utumiaji wa fedha nyingi.
Yeah. Yes.
Tumeona barani Ulaya kwamba jinsi ya kuwalipa wafanyakazi na jinsi ya kuingia katika uwanja na jinsi na mambo mengineyo, michakato mingineyo ya kufanikisha. Hem, tumsikize waziri akizungumzia kuhusiana na vilabu pamoja na marefa. Marefa kwa maana kwamba malipo yao yafike kwa wakati.
Sisi wizara haraka kabisa tukaanza vikao vya kujiandaa. Je, mkuu wa nchi akisema tunaanza wiki ijayo, sisi tutasema nini? La kwanza watambue kwamba vilabu vyetu vya michezo ya mpira viko hohe hae kiuchumi. Ule utaratibu wa zamani wa timu inatoka Songea kwenda Mara, Mara kwenda sijui Bukoba, alafu baadaye anakwenda Mtwara, hawataweza. Lazima tulitambue, kwa sababu hawana kipato, wamesimama, wanalipa wachezaji. Huwezi kusema sasa usikulipi wachezaji hawalipwi. Lakini pili, nikaomba kwamba kwa kweli tutakapoanza hii michezo, maana hii ni viporo vimebakia tu kidogo, kwa maana kwenye ligi zetu za mpira nafikiri michezo kila timu pengine michezo 9 au 10 hivi, tusiingie na yale makando kando ya nyuma. Kwa mfano, kuna tatizo ambalo mimi silifurahii sana, marefa hawalipwi. Safari hii tuliweke juu ya meza, pesa marefa iwepo, tusitokee tena kumalizia michezo ikaharibika huku mwishoni kwa sababu ya mambo kama hayo.
Haya, tumeweza kumsikia waziri mwenye dhamana ya michezo akizungumzia hayo kuweza kuondokana nayo. Lakini kabla ya kuingia kwenye mjadala, tuzidi kumsikiza kuhusiana na social distance, kwa maana kwamba namna ya kukaa. Tumeweza kuona wachezaji wakianza mazoezi wakiwa na wigo mpana wa kukaa tofauti tofauti kwa umbali tofauti. Tumsikize waziri akizungumzia hilo pamoja na namna hata viongozi watakavyokaa katika viwanja.
Kwa sababu hatuwezi kuamua sisi wenyewe tu, lakini bila kuhusisha vyombo vya juu ambavyo vinaangalia trend ya ugonjwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais na uhakika ameliona hilo na kuruhusu sasa kwamba kuanzia tarehe 1 mnaweza kuendelea. Katibu mkuu wangu amesharuhusu kwamba kila vilabu visikae sasa kusubiri tarehe 1, vianze mazoezi, lakini kwa kuzingatia social distancing, kwa kuzingatia masharti yale yale ya afya. Na wanaendelea kukaa, kuna mambo kadhaa ambayo lazima wayafanyie kazi, hata wakiwa uwanjani vijana wafanyeje. Kwa mfano mimi nitatoa mifano michache ambayo mimi na uhakika tunachukulia hatua. Ile kawaida tunamwona mchezaji mpira Akichoka kidogo mate amekauka. Wengine tumecheza mpira unatema mate tu. Ni kawaida Ulaya hapa. Tujaribu kupunguza kidogo hiyo.
Okay. Tumemsikia waziri. Waziri bwana mtaalamu katika soka.
Yeah, ametwanga.
Ametwanga kweli bwana, ukicheza mpira unajua pressure ya mwili watu wakati mwingine yanajaa, kwa hiyo lazima uyapunguze kwa namna hivi. Mtu akinywa maji, akiomba maji unajua kuna changamoto kubwa nyingi sana.
Kwamba akinywa
Akiomba maji, bwana anaomba maji kwa mwenzie, kaanguka uwanjani, daktari kaitwa, inakuwaje?
kwa mwenzie
Yaani kuna vitu Filipo unajua katika mpira sisi ambao tumecheza kidogo.
Haviepukiki. Na wewe umecheza.
Nimecheza hadi kesho nacheza. Kuna kitu kipo kwamba kwa mfano labda mnacheza sawa bwana. Wewe umefunga goli kwenye kushangilia pale sawa. Sawa, tumeambiana kwamba kuna vitu tuviache kama kukumbatiana, lakini kuna vitu vinakuja venyewe kiuhalisia tu uwanjani. Ndio kama hivyo tunakuja umeshafunga goli, yale anakuja na kukumbatia kwenye kufurahi au umetema mate. Yaani kuna muda ile kama kwa mfano kama pale mmesharundikana kona ndio inapigwa. Pale kuna kitu lazima kitatokea labda hivi. Yaani mwili ndio umetulia kidogo, unatema mate, yaani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wana michezo wenyewe inabidi wajiandae kwa baadhi ya vitu ambavyo kwa sasa hivi vinatakiwa visifanyike ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay, hiyo akiwa amezungumzia kuhusiana na hilo na uzoefu huo, lakini pia kutoshikana. Unajua katika hizi tunajaribu kuangalia kwenye mpira miguu ndio maisha mapya. Kutoshikana inawezekana? Waziri, tupitishie huko waziri katika hilo swala la kushikana.
Pale mnaweka mpaka kamlima. Sio muda huu wa kufanya hayo. Kupigana mikono wakati wa ukaguzi ule, kushikana shikana. Sasa tusifanye hivyo. Na kwa hiyo wapo wataalamu wetu wanafanya hiyo kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wataalamu Wizara ya Afya kutengeneza ya mazingira. Lakini kwa msingi tu nilikuwa nataka kusema kwamba mapendekezo aliyoniletea makuu, ili tusipigiwe sana simu, ni kwamba hebu tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili.
Okay. Hiyo ikiwa ni ligi ambazo zinafunguliwa ambazo zetu ambazo tumezizungumzia. Mbona tabasamu nani?
anatabasamu kwa sababu kesho Jumapili ujue,
Kesho Jumapili.
kwa mujibu wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, kesho nataka tupige party. Tupige party la kushukuru Mungu kwa kutuvusha.
Tunaenda tumeanza Ijumaa.
Lakini Jumapili ndio kilele.
Jumamosi na Jumapili.
Kilele ndio Jumapili. Kwa sasa kwa mujibu kwa maombi
Tulianza kwa maombi. Sasa tunahitimisha kwa maombi.
kwa party. Sasa amesema kwamba ni popote wewe, kama ni beach wewe nenda kaogelee, kama uko nyumbani fungua mziki wako furahia.
Haya bwana.
Kwenye ligi ikianza, party inakuwa inaishia wapi? Kesho tu au tutaendelea nayo mpaka kwenye,
Kufafanua.
kwa sababu kesho watu wanatakiwa waende wafurahie. Kama una sehemu ya kwenda mtaani, mazoezi yameshaanza.
Ligi bado haijaanza. Sasa ni michakato ambayo inapangwa. Kwa maandalizi yale tayari. Lakini
Kwani kwa maana ya hizi tahadhari ambazo Mheshimiwa Waziri alikuwa anazisema hapa, kwa maana kwamba tuepuke kupeana mikono, tuepuke kugusana gusana. Sasa kama kesho Kambili atakusanya watu kule Mapinga utaruka nao alafu kesho kutwa
Disco.
okay,
ukatakiwa kuungana nao kwenye
okay, kwenye simu kuna simu unaweza ukazungumza kwenye simu hapo na mchezaji wa Biashara United ambaye Mangalo, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na yeye.
okay. Abdulmajid Mangalo.
Mangalo, habari za wakati huu
Salama tu, tunashukuru Mungu, tuko poa.
za Biashara United Mara?
Safi tu, tunashukuru Mungu.
Haya,
Mangalo,
Naam.
jana waziri alitoa waziri tayari kameshatoa tamko kwamba ligi inarudi kuanzia tarehe 1 na timu kuruhusiwa mazoezi. Nyinyi Biashara United utaratibu upoje hivi sasa?
Utaratibu hadi hivi sasa kikubwa ni wachezaji tu kuripoti katika eneo la tukio ambao tulishapewa taarifa na uongozi. Nadhani kuna wengine ambao tayari washafika na wengine ndio tuko njiani.
Tayari imewekwa wazi na serikali kwamba ligi kuu itachezwa kwenye kituo kimoja cha Dar es Salaam peke yake. Nyinyi biashara nyumbani mmekuwa mkifanya vizuri sana. Hii wewe unaiona iko vipi kwenu nyinyi kimaslahi?
Mimi nadhani kikubwa hapo ni maandalizi tu, kutokana na muda ambao wachezaji tuliweza kupewa program kwa mmoja mmoja, kama mtu ameweza kujiandaa vizuri na ticha mwenyewe akaenda akaongezea vya kwake, mimi nadhani hakuna kilichoharibika.
Kama wachezaji sasa mnajipanga vipi sasa kuelekea kuendelea kwa ligi kuu soka Tanzania bara?
Sisi kama wachezaji nadhani tutakapofika, tutapokuwa sehemu moja, nadhani maandalizi ya mwalimu ndo atatuweza kutuletea majibu sahihi.
Katika mechi ambazo zimebaki sasa hivi, mtakuwa Dar es Salaam, lakini kuna mechi mtakuwa mpo nyumbani, kuna mechi mtakuwa ugenini. Ni mechi zipi ambazo unaona kidogo kutakuwa na mushkeli kwenu nyinyi?
Uzuri mimi ninachopenda kwa timu yetu sisi, kwa jinsi mwalimu anavyoweza kutuwekaga sehemu moja na kutujenga, mimi nadhani hakuna ambacho kitu kitakuwa kigumu sana. Hata kama tutakuwa mechi ya nyumbani hapo ugenini, nadhani tutakuwa sawa tu.
Ratiba bado haijatoka ile ambayo tunaweza kusema kwamba ligi itaendelea kuanzia lini, lakini tayari kuna tamko la tarehe 1. Kwa mazoezi ambayo mlikuwa mnafanya nyumbani, kwa tarehe 1 mpo tayari?
Tuko tayari.
Mangalo, wakati ukiwa bado uko hewani, katika gazeti la Mwananchi la leo Jumamosi, mara baada ya matamko hayo kutoka, kuna kichwa cha habari kimeandikwa ligi kuu kuanza na viporo, viongozi klabu wafunguka.
Philip na Ally Kamwe.
Na pia kuna picha ambayo inaonyesha baadhi ya wachezaji wakitumia hasa hasa fukwe kama sehemu ya kujiweka fit. Wewe uko Dar es Salaam eh?
Niko Dar es Salaam.
Ulitumia fukwe?
Tulishatumia.
Fukwe gani? Na mazoezi kama haya fukwe.
Tulishaenda bichi kule Koko. Na hata huku kwetu huku maeneo ya Temeke Buza huku kuna sehemu tu ziko sehemu vizuri tu za mchanga mwingi tu ambazo mtu unaweza ukafanya training yako vizuri tu.
Buza.
Buza kwa kina Kamwe.
Buza Mangalo we.
Naam.
Buza ufukwe iko wapi kule?
Mchanga mwingi kasema.
Mchanga mwingi.
Huku mchanga mbona upo sehemu nyingi tu.
Unajua kule wanachimba. Kule huko si wanachimba nani?
Wameshtua hapo swala la fukwe Buza.
Wanachimba wanachimba nani?
Kuna sehemu nyingi tu zina mabonde huko ambazo
Wanachimba
Ya, ni kweli.
wanachimba ile mchanga mabonde.
Mabonde.
Kwa hiyo ile kwa tunaweza tukapata hata kiwanja cha soka cha beach kule, beach soka.
Beach soka eh.
Kwa hiyo kule kuna mchanga mwingi kusema kwa namuunga mkono Mangalo. Kwa hiyo kwanza kuna vilima. Alafu hivyo vilima ukichanganya na mchanga lazima uwe fit. Sio lazima uende Koko. Au unasemaje Mangalo?
Nataka nishangae.
Ni sahihi, una sehemu unakuta una vilima tu vikubwa, sehemu ukishuka kwa chini ndio unakutana na sehemu ya mchanga mwingi tu.
Labda Mangalo, ni aina gani ya mazoezi uliokuwa unayafanya wewe na wenzako Buza?
Naam. Ni sana sana pale kwenye mchanga, kutoka kwenye mchanga unaingia kwenye kilima, ukipanda ukishuka, mambo yameenda safi kabisa.
Si mlikuwa mnakipiga pia 12 12?
Mara moja moja inatokea. Unalainisha kidogo.
Ainisha kidogo.
Sasa kuna hizi kanuni ambazo kuna uwezekano mkubwa
Una maana gani? Watu hawajaelewa. Watu hawajaelewa. Umeelewa wewe kambili, watu 12 kidogo nini?
tuna maana yetu. Okay, basi twende katika lugha ambayo iko wazi kabisa.
Sasa watu hizo kodi watu hawajazielewa.
Yaani tulikuwa tunamaanisha kwamba mmecheza ile full game, sawa bwana? Yaani mshafanya mazoezi yenu, mnakimbia kwenye vilima, kwenye mchanga, lakini mwisho mnakuja sasa mnacheza, mnajigawa.
Ndio.
Wakati mnacheza labda mlikuwa mnazingatia hizi za kutogusana, kutema mate.
Naam. Hiyo inatokea na uelewa wa mtu mmoja mmoja, lakini asilimia kubwa kasi hata ya watu ambao kufanya mazoezi kidogo ilipungua. Unajua hofu ilikuwa kwa watu wengi. Kwa tulikuwa tunajikuta unakuta yani watu ni wachache sometimes.
Yeah.
Na ilikuwa sio kila siku, ukitoka kwenye mazoezi siku nyingine unaamua unapumzika tu unarudi.
Sasa
Ndio ukija ndo kama hiyo mnajikuta mpo 6 7 mnagusagusa, kila mtu anaenda afanya mambo yake basi.
ya basi mnabidi uanze kujiandaa sasa na wenzako kuhusu habari za kushikana zile, kutema mate.
Hizo hazina shida hizo.
Hivi unaweza hivi kiuhalisia Mangalo, mtu akifunga, kwa mfano umefunga goli, mtu akakufuata ukamwambia usinifuate, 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 usinifuate. Inawezekana?
Inawezekana kama taratibu zikiwekwa za vile zifuatwe tu.
Ndio taratibu zenyewe hizo.
Hazina shida, za vile zifuatwe tu.
Kurejea kwa ligi kumepokelewa kwa hisia tofauti sana Mangalo. Na natumai pia hata wewe mwenyewe ulikuwa unajiuliza bingwa anapatikana vipi katika ligi. Ulijiuliza au ulitaka ligi iishe ishe hivyo hivyo tu?
Ni vizuri tumeona walivyoamua tu kwamba iendelee iishe. Mradi kila kitu kiende kiwa kwenye uwazi.
Hem, tumsikize waziri basi. Waziri wa habari alizungumzia kuhusiana na bingwa ambaye lazima tumpate bingwa na lazima timu ziteremke. Hivi Biashara United ipo katika hatari ya kuteremka? Samani, lakini
Iko nafasi ya 10.
ya 10 ipo katika hatari. Nasikia kwamba kutoka katika nafasi ya 10 mpaka 20
Hapana. Wao wana pointi 40.
wana pointi 40.
Inshallah. Mtu ashika nafasi ya 17 ambaye ndio anateremka moja kwa moja zile timu 4 ni Mbeya City ana pointi 30.
Pointi 30, pointi 10.
Kwa hiyo tofauti ni pointi 10.
Kwa kuna uwezekano.
Kwenye mahesabu uwezekano upo.
Kimahesabu yapo, hatusemi kama mmeshuka daraja, kimahesabu yapo. Lakini hebu tumsikize waziri wakati bado uko hewani Mangalo. Waziri yeye alisema lazima bingwa apatikane ili awakilishe nchi katika mashindano ya kimataifa na timu zinazoshuka zishuke.
Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo, lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika. Ni vizuri sana tukipata wote wanne. Sasa likaja swali, je, hizi timu zitasafiri? Tukasema zikisafiri hizi timu itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika.
Felician.
Lakini uwanja wa Taifa nimemwambia, nimetoa tahadhari utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua.
Felicia, Felicia, Felicia.
Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine tunaweza kaamua Uhuru pale mechi zikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka. Lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza. Tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup. Hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Mangalo, unanisikia?
Sawa, nakusikia.
Kwa mantikio wewe uendi kule Musoma, unabaki hapa hapa unasubiri wenzako.
Sio sahihi, inabidi nipige kwanza kwa sababu kuna maandalizi ya pamoja ambayo yanahitajika kama timu.
Sasa si ndo
Itabidi nipige.
uende tena kule urudi tena huko.
Kwa sababu kuna maandalizi ya pamoja bwana. Kwa sababu naamini hadi kutoka kote kule kuja huku ina maana tayari timu ishajiandaa tayari hapa ni kutumika.
Mangalo mtu makini sana.
Bwana, nakushukuru sana Mangalo kwa mchango wako.
Asante.
Ni mmoja wa wachezaji mahiri sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu sana kwa wakati mwingine katika kurasa za mwisho. Tunajaribu kuperuzi, tunaweza tukakupigia tena, labda tena tukaona kwamba Mangalo anakwenda Simba au Mangalo anakwenda Yanga, tukazungumza na wewe Mangalo. Mangalo, mbona unacheka? Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
Kwa hiyo tunaweza tukakupigia simu. Kwa hiyo endelea kufuatilia katika kipindi chetu cha kurasa za mwisho wakati huu mpaka pale milango ya saa 5.
Asante.
Ali.
Yes. Mangalo ameonyesha ni mtu mweledi.
Mkomavu eh?
Na hata yeye anasema anasubiri kwanza tamko la timu itakavyotoka, lakini anafikiri focus nzima aende kule and then waje pamoja kama timu.
Lakini wakati kuna timu ambazo tayari nimesikia tayari washajikusanya.
Kwa hiyo uongozi unaweza ukaamua. Yes.
Mfano nafikiri Namungo kama sijakosea, wachezaji tayari wapo kambini, hata KMC sijafuatilia Yanga ama Simba
Wapo. Hata KMC. Yanga wao kambi wanaingia tarehe 1. Kwa mujibu walivyotangaza tarehe 1 wataingia kambi.
tarehe 1. Okay. Kwa hiyo michakato isichelewe.
Yes, na hata ukisikiliza tamko la CEO wa bodi ya ligi, wanafikiria ligi ichezwe kwenye tarehe 10 hadi 15 katika hizo siku hizo, yani ianze hapo tarehe 10 au 15. Kwa patakuwa pana, yes, Juni, patakuwa pana kama wiki mbili hivi za maandalizi ya timu pamoja.
Juni.
Kwa hiyo ukitoka pale Juni 1, nafikiri umesikia tamko pia la serikali kwa mazoezi yaanze immediately baada ya tamko lile la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ina maana ukipiga hesabu pale mpaka kufika tarehe 10, 13, 14 tayari tutakuwa tushapata maximum ya wiki mbili ambazo timu inaweza ikatrain pamoja, then ligi ikaweza ikaanza kwenye tarehe 15.
Kwa mujibu wa Waziri Mwakyembe, utachangia nani leo Kambili, kama vile umekaa utachangia. Kwa mujibu wa Waziri Mwakyembe, mechi zianze wakati gani? Maanake tunaangalia sasa uwanja wa Uhuru hautumiki usiku. Uwanja wa Taifa hautakiwi kuchezwa mechi nyingi kama alivyosema waziri. Uwanja wa Chamazi bado hatujajua status yake, lakini naamini kwa usiku inawezekana kuchezwa.
Wanacheza usiku.
Kwa hiyo kwa mechi za usiku pekee tunazozitegemea kwa mfano katika ligi ni uwanja wa Taifa mechi chache na labda mechi nyingi uwanja wa Chamazi, kwa sababu uwanja wa Uhuru hamna kitu, hamna taa, hamna umeme.
Yes, yes, tuna yani kwa ratiba ya haraka haraka tukapata mechi 4 kwa siku.
Mechi 4 kwa siku.
Mechi 4 mpaka 5, yes. Kwa maana tunacheza saa 8, saa 10, saa 12 na saa 2. Yes, kwa Taifa ambako tuna afford mechi za usiku na tukapeleka mechi moja usiku either saa 12 au saa 2. Alafu Uhuru pakapigwa mechi mbili, saa 8 na saa 10 uwanja wa Uhuru pale. Alafu Azam pia tukapeleka mechi labda ya saa 12, na hii ni kutokana na uwezo pia hizi mechi zote ziende live ziweze kuonyeshwa. Kwa hiyo kwa maximum ya mechi 4 kwa siku na tukapata kwa namna viwanja vilivyokuwa navyo.
Okay, kwenye line ya simu yuko Faustin Felician, yeye anatokea katika gazeti, ni mwandishi wa gazeti la Nipashe. Katika hili wameandika gazeti la leo tarehe 23 Jumamosi. Faustin imeandika ligi kuu bara sasa bila ya mashabiki yapangwa kuchezwa katika vituo, shilingi milioni 417 zatengwa kwa ajili ya posho malazi. Haya mahesabu Faustin utazungumza na nani na Kambili kuhusiana na haya mahesabu ya shilingi milioni 417 zatengwa kwa ajili ya posho na malazi.
Faustin, mambo vipi?
Mama Kambili, habari ya studio?
Salama kabisa. Naona leo Skype imegoma leo.
Naam.
Kikubwa tunachokiangalia leo ni kuhusu kurejea ama kuendelea kwa mashindano ya soka, yani Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Sports Federation, Ligi Daraja la Kwanza na Ligi Daraja la Pili. Ligi inachezwa bila mashabiki. Kuna mahesabu umepiga leo kwenye Nipashe. Lakini kikubwa tuangazie kwanza kauli ya waziri. Wewe kama mwandishi mwandamizi unaionaje?
Kwanza nafikiri ni habari njema kwa wapenzi wote wa mpira, na ukizingatia kwamba tumekaa takriban miezi miwili na nusu hatujashuhudia mashindano yoyote ya soka. Lakini pia kauli ya waziri imekuja kufuatia tamko la rais kwamba kama hali inaendelea hivi kutokana na ugonjwa wa corona, basi ataruhusu haya mashindano yaendelee. Nafikiri kwamba alichokifanya waziri amefanya kitu kizuri, kwa sababu mmetoka kwenye janga na janga ambalo bado halijakwisha, isipokuwa tu maambukizi yanapungua. Huwezi ukarudisha michezo katika hali ilivyokuwa awali kwa wakati mmoja, kwa maana kwamba wasingeweza kuruhusu ligi iendelee, mashabiki wawepo bila kuchukua tahadhari yoyote. Mimi nafikiri kucheza bila mashabiki ni moja tahadhari, kwa sababu wachezaji Tunafahamu watapimwa kabla ya kuingia kwenye uwanja, na ishatolewa taarifa na mwenyekiti wa bodi ya ligi Bwana Steve Mbutu alisema kwamba watahakikisha wachezaji wanapimwa pamoja na viongozi kabla ya kuanza kwa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo jema kama mdau wa mpira, kama mwanamichezo, mimi kama mwandishi wa michezo, ni jambo zuri kurudisha ligi, lakini pia ni jambo zuri kuwa na tahadhari kuchezesha kwanza pasipokuwa na mashabiki. Japo tumezoea kwamba kuwa na mashabiki ni wachezaji wa 12, kwa maana kwamba uwepo wao unachangia ligi kuwa nzuri. Unajua hamwezi kucheza bila kuwa na mashabiki kuwashangilia na kuwapa support, lakini lazima tukubali kama wadau kwamba tunapitia katika janga, tunapitia katika hali ngumu. Ni vyema kukubaliana nalo kwa sababu ni jambo la mpito.
Faustin, ligi inaelekea kuendelea katika vituo viwili vikubwa, kituo cha Dar es Salaam na Mwanza. Ligi Kuu na Azam Sports Federation itakuwa Dar es Salaam. Hii unaiweka katika mizani ipi sasa?
Ndio tunarudi pale pale kwamba inaweza isiwe yasiwe maamuzi mazuri sana kwa baadhi ya timu, kwa maana kwamba watu wanasema mtu atacheza nyumbani, ataenda kucheza ugenini, akienda kucheza ugenini akipoteza, atakuwa na nafasi ya kubaki nyumbani kujitetea na kuangalia namna gani wanafanya vizuri. Lakini bado tunarudi pale pale kwamba hiki ni kipindi cha mpito, hatuwezi tukafanya vitu vikaenda sawa kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini lazima kuna vitu vimebadilika. Kwa hiyo kikubwa ni kukubaliana na hali halisi ambayo tuko nayo, lakini pia nasema kwamba pia ni uwanjani, mpira siku hizi hauna nyumbani, hauna ugenini. Unaweza kuwa nyumbani ukafungwa, ukawa ugenini ukafungwa. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi kwa timu kuhakikisha kwamba wanajitahidi kufanya vizuri, lakini kikubwa zaidi ni lazima tukubaliane na hali ambayo tunayo sasa hivi.
Kwa miezi hii miwili labda shabiki amemisi kitu gani?
Kikubwa vitu vingi. Unajua kuangalia mpira kwenye television na kuangalia mpira uwanjani ni vitu viwili tofauti. Unajua unapokuwa uwanjani kuna mambo mengi zaidi ya mpira ule uwanjani, yani zaidi ya matukio yale uwanjani, yapo matukio mengine, kwa mfano mkutano hapa na pale, ngoma zikiwa zinapigwa, vichekesho vya hapa na pale. Kwa hiyo shabiki ambaye alikuwa amezoea kwenda uwanjani ni mtu ambaye hatavimisi, lakini kwa yule ambaye alizoea kuangalia mpira kwenye TV, nafikiri hakuna ambacho yeye atakimisi. Kubwa labda atamisi tu ile crowd ya watu, kwamba muonekano wa uwanja utakuwaje. Sasa hivi muonekano wa uwanja kama wanacheza indoor, yaani kwamba hakuna watu, lakini all in all tunataka matokeo, all in all tunataka ligi yetu imalizike ili taratibu nyingine au ratiba nyingine ziendelee.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunaanza kumisi zile stori za Mwamnyeto kusajiliwa Yanga nini, sasa hivi itakuwa ile hawa watu wezi uongo.
Naam, ni kweli kabisa, yani tunakuwa tunamisi hivyo vitu. Unajua wewe mwenyewe ni mdau wa mpira, unaenda uwanjani, kuna vitu ambavyo uwanjani vinatokea, ukiondoa yale matukio pia uwanjani, lakini yale mengine ya huku ya majukwani ndivyo ambavyo nafikiri mashabiki ambao walikuwa wamezoea kwenda uwanjani watavimisi.
Faustin,
Naam.
Tunasikia hapa matamko yakitolewa kuhusu namna ambavyo ligi itarejea, timu zitakavyokuwa zinakaa na hata wachezaji watakavyokuwa wanacheza kwenye kiwanja, tahadhari ambazo zinachukuliwa. Wewe kama mwandishi mwandamizi, kuna jitihada zozote ambazo mnafanya na chombo chenu hapo kujua jinsi gani ambavyo mtakuwa kwenye tahadhari wakati mnaripoti hii michezo ya ligi itakapokuwa imerejea, waandishi wenu?
Naam, tahadhari zipo, lakini sio tu kwa sababu ya ligi. Tahadhari, chombo chetu kimechukua tahadhari kwa wafanyakazi wake wote mara baada tu ya hili janga kuingia na baadhi ya vitu kusimamishwa. Kwa hiyo hata tunapoenda kwenye michezo yetu ya ligi ambayo inaanza hivi karibuni, chombo chetu kimechukua tahadhari, vimechukua tahadhari zote ambazo wataalamu wa afya wamekuwa wakituagiza, na hata kwenye mizimu yetu sasa hivi mambo hayapo kama ilivyokuwa awali, watu ni wachache, watu wanaenda kupishana, lakini ni kuhakikishie tu kwamba tunapoelekea kwenye michezo yetu ya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, kombe la shirikisho la Azam, chombo chetu sisi kama The Guardian imechukua tahadhari kuhakikisha kwamba waandishi wanaenda kwenye kazi zao, wanafanya kazi zao, lakini wanafuata taratibu, wanafuata tahadhari zote ambazo tunaelekezwa na wataalamu wetu wa afya, kama vile kuvaa barakoa, kukaa mbali kidogo angalau mita 1 kutoka mtu kwa mtu, kuepuka msongamano, kuepuka kushikana, kama hivyo.
Haya, asante.
Felician kwa taarifa hiyo. Lakini Felician kagusia masuala ya kupima na yameripotiwa vizuri sana katika taarifa ya Waziri Mwakyembe. Tumsikize mwenyewe Mwakyembe akizungumzia suala la kupima likoje likoje kati kwa wachezaji.
Wachezaji wote kabla ya kuingia uwanjani watapimwa joto, utaingia ndani, yule mwenye joto lilozidi ndio anaweza kukaa pembeni. Lakini nimetoa tahadhari pia kwamba kwa sababu mpira una mambo mengi sana, watu kufanya mambo ya ajabu kule. Wanaweza watu wakawa wanamuogopa namba 9 au 10 wa timu fulani, jamaa kabisa akasema huyu ni 42 akae pembeni. Sisi BMT tutakuwa na sisi na katochi ketu, ikitokea naye anakuja kuthibitisha. Hatutaki huku umaliziaji huu wa ligi zetu uingiliwe na uhuni uhuni. Tusingependa. Huwezi kujua, unaweza kusikia tu kwamba Kagere, no, una 40 wewe, kaa pembeni. Morrison, ayayayaya, una 41. Sasa hiyo hatutaki tufike huko. Ndio maana nimewaambia wachukue tahadhari. Mimi nawahakikishia tutajibu maswali yote.
Hebu tufanye kitu kimoja kwenye robo finali ya Azam Sports Federation Cup, Simba na Yanga. Tap Morrison 40 anaambiwa pembeni. Tap Kagere 40 pembeni.
Pembeni, pembeni. Pembeni.
Tap, yani kama wale watano wale.
Pembeni.
Wala
Sitagiza kipimo kingine.
Au watasema fake, au watasema kipimo fake.
Sitagiza kipimo kingine.
We pembeni vinatakiwa viwe vipimo vya aina nyingi.
achonifurahisha Mheshimiwa Waziri bwana.
Hii hichi kama kimezingua kinaletwa kingine. Alafu siku hizi kuna ule mtambo ule unaingia, niliona unaingia, nafikiri nao ungekuwa mzuri sana ule unaingia wa
No, kujifikiza.
Una mvuke mvuke ule.
kufukizwa ule, unaingia unatokea upande wa pili. Ule ni mzuri pia. Mchezaji ametoka kwenye gari anaingia anafukizwa, wanaingia sehemu ya kubadilisha, anafukizwa.
Yaani ni bwana achonifurahisha Mheshimiwa Waziri bwana. Sasa amekuwa kweli waziri wa michezo wa Tanzania. Sio tu waziri wa kukaa ofisini kusubiri ripoti. Anajua hadi figisu figisu. Anajua kabisa kwamba hili tukiruhusu iendelee hii. Wapime wapimane wenyewe huko. Kuna siku tutaambiwa bwana leo Kagere hajacheza mechi joto liko 45. Kwa hiyo na wao BMT watakuwa na kituo chao. Nyinyi mnafanya shughuli yenu hapo na wao wapo mtu hapo na wao wanapima.
Na sisi tuna
Fitna.
Anajua fitna za soka.
So tunaamua tu na mipango yenu.
Kwa sababu gani ilitokea hapa juzi kati hapa, nilicheka kweli, yani tunaanza kuviziana sasa kwenye kadi za njano. Kwamba mtu fulani ana kadi, mchezaji fulani ana kadi za njano, akicheza mechi hii kadi ya njano, akikutana na mechi ile kule hata hatocheza. Kwa hiyo tunamwacha kwanza huyu mchezaji huyu asicheze ili asipate kadi ya njano katika mechi hii. Kwa hiyo ndo hayo hayo hii anaweza akawa applicable kwa njia nyingine, kwa maana kwamba kwenye vipimo.
Njia nyingine bwana, leo akija Morrison hapo hakikisha joto lake linafika 54 leo.
Lakini mimi binafsi yangu nadhamini mamlaka
Ya.
kwamba kwa kipindi hichi weledi kidogo utakuwepo mzuri tu kwamba jamani tucheze mpira, tufurahi, tufanye hivi, na hata wale ambao wote wanafanya kazi pale uwanjani wembe utakuwa ule ule nafikiri.
Bwana mimi nipo na Mwakyembe. BMT wakae pale na kitochi chao. Wewe unachokizungumza ni sahihi, ila Mwakyembe acha akae BMT pale.
Ya, kuna vitu kama hivyo unajua kwamba okay sawa, alika pale ni nani? Unajua mpira wetu una kitu kimoja, tuongee tu ukweli kwamba yani level ya ushabiki umeegemea katika hizi timu mbili. Kwa sasa pale kuna mtu anaweza kuamini najua Anaona huyu sawa sawa kweli, kumbe hapana, ni kitu ni cha kweli, lakini kwa sababu kinakuhusu wewe unaweza kuona hamna, huyu acheze tu hamna. Yaani kuna hivyo vitu, lakini kikubwa zaidi ni tahadhari kwetu sote sisi ambao tunafanya kazi uwanjani, wachezaji na watu wote ambao watakuwa wanahusika na mpira wa miguu. Lakini mimi kuna kitu nimekiona hapa kidogo kinanipa shida kidogo, sijui tutafanyaje.
Hivi.
Mashabiki 10 wenye vigoma.
Ngoja tutafika huko. Tutafika, atalifafanua vizuri sana waziri wetu wa michezo. Ni kwamba hiyo ya mashabiki ameizungumzia, lakini kwa kugusagusa tu hilo la kupima na pressure ikawa juu.
Vipimo.
Hivi mchezaji akienda kufanya warm up pale, akarudi hivi kwenda kubadilisha nguo, joto alipandi? Najaribu tu kufikiria
Sasa tunawapima kabla wakati wanakuja.
kabla, sasa na baada, yani ndo tunakwenda uwanjani sasa.
Sisi tunapima Mara moja.
Mara moja. Twende kwa mashabiki. Hilo la mashabiki unajua nazidi kufikiria sana. Hilo la mashabiki waziri pia amelizungumzia, la vigoma. Waziri, tufafanulie hili.
Watazamaji lilikuwa swali lingine hilo. Tukasema best practice duniani kote ambako wenzetu wameanza tayari, wamezuia watazamaji, kuzuia misongamano. Wataalamu wa soka huko wanasema soka ina matatizo, unajua inaweza kupigwa cross pale ikafungwa goli wakakumbatiana watu zaidi ya 40. Sasa inakuwa tabu. Kwa hiyo na rais wetu anasema tufungulie, lakini kwa tahadhari. Tusije tuka abuse. Unajua hii ruksa aliyotoa mheshimiwa, tukaleta tena mambo mengine. Sasa na sisi tukasema pengine kwa kipindi cha mwanzo tuwaombe sana mashabiki wa soka, pengine hebu mturuhusu wacheze kwanza hawa bila mashabiki.
Ametaka kutoshabikia mpaka kama mmetengeneza kamlima kenu kwa kushabikia, yani mnapandiana mpaka hiyo kamlima kenu
Sasa kwa hiyo wameruhusiwa wachache na vigoma
mashabiki
Kwa sasa nikaa najiuliza Kambili, tunaenda kwenye mechi taifa pale. Kile kundi cha ngoma kwa kinapiga. Sasa kwa hiyo watakuwa wanakaa mbalimbali
Watakuwa wanakaa mbalimbali.
Yaani mpiga ngoma hapa.
Gakuba, habari za wakati huu? Sisi Tanzania tunaendelea na ligi. Naona huko Rwanda mambo yamekuwa kwamba APR wamekuwa mabingwa kutoka huko Rwanda katika kipindi cha kurasa. Gakuba, vipi tupe hii hali halisi ilipo wakati huu nikikabidhi matangazo haya kwa Elius Kambili.
Asante sana. Ni kwamba jana walikuwa na kikao kamati ya shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA, basi wakaamua kwamba APR watangazwe mabingwa wa ligi, halafu timu mbili ambazo zilikuwa zipo kwenye nafasi za mwisho Gicumbi na Heroes wameshuka daraja. Hivyo ndo sisi namna walivyoamua jana baada ya kikao cha kamati ya shirikisho la soka nchini Rwanda.
Labda nafasi ya mshindi wa pili sasa iko vipi?
Mshindi wa pili kwa sasa ni Rayon ambao walikuwa kwenye nafasi ya pili, APR wakiwa wanaongoza na pointi 57, wakiwa bado na mechi ya kiporo, lakini sasa ligi ilipositishwa basi ukasema kwamba Rayon ndo watakuwa kwenye mshindi wa pili. Bila shaka Rayon Sports na timu ya APR ndio watawakilisha nchi, kwa sababu kombe la Amani halitachezwa.
Labda serikali ya Tanzania imekwishatangaza kwamba kuanzia tarehe 1 tutakuwa tunaendelea na ligi zetu huku, na kwa hivi sasa timu zimesharuhusiwa kufanya mazoezi. Kwa hali jinsi inavyoendelea hapo Rwanda, nini ambacho tukitegemee sasa ndani ya siku hizi chache?
Wizara ya Michezo ilitangaza hapo awali kwamba ligi zote, michezo yote itaanza tena rasmi mwezi wa 9. Sasa kwa hiyo ni kwamba timu zitajiandaa ligi kuanza mwezi wa 9, hakuna tena mashindano yoyote.
Sasa mwezi wa 6 naona ni karibuni sana Bwana Philip. Sasa inakuwaje ni wa 9?
Wa 9.
Okay, sahihi kabisa.
Mwezi wa 9.
Sawa. Kwa hiyo uamuzi wao si mbaya sana nafikiri, kwa sababu muda ulikuwa ni mrefu. Lakini maandalizi sasa ya timu yako vipi kuhusu msimu ujao?
Kwa sasa kutokana na hali hii ya corona, timu hazianza mazoezi, lakini kuna vitu ambavyo kwenye lockdown wameshaanza kuachilia, ni kwamba hata tarehe 1 mwezi Juni na watatia lockdown yani kusafiri kwenda mikoani. Unaona kwamba kuna utaratibu kwamba labda na timu wanaweza kujiachilia zianze mazoezi, lakini sidhani kwamba itakuwa rahisi kwa sababu kwenye nafasi ambapo kuna mkusanyiko wa watu wengi kama kwenye shule, bado kuna tahadhari ambazo wataweka.
Ya, sisi kipindi hichi ambacho ligi imesimama kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea. Timu zimeendelea kujizatiti aidha kwa kufanya usajili, wachezaji kujifanyia mazoezi wenyewe binafsi. Huko Rwanda iko vipi?
I say kufanya usajili wanaendelea na story ambayo inavuma sana, ambao timu ambayo inasikika mtaani sana mjini ni Kiyovu Sports, ambapo walisajili mchezaji ambaye alikuwa ni mshambuliaji bora Bobwa Samson ambaye alikuwa ameshafunga goli 15 kutoka timu ya Sunrise. Ni ndo timu haya, yani wanasema sasa Simba wa mjini wanarudia, kwa sababu timu kongwe muda mrefu hawachukui ubingwa wa ligi ama mashindano yoyote. Sasa wameonyesha yani statement of intent kwamba ligi ikirejea mwezi wa 9 watakuwa kwenye upambanaji wa hali ya juu.
Japokuwa kuna lockdown kwenu, sijajua kuhusu mazoezi binafsi ya wachezaji yanaenda vipi sasa?
Wazoezi wanaendelea na mazoezi binafsi ili wawe na fitness ligi itakaporejea mwezi wa 9, lakini huwezi kujua, unajua hapa kwa Afrika huwezi kujua mtu kweli ana utaratibu wake wa kufanya mazoezi. Kuna wengine wanaofanya jogging, na wengine wanafanya yani nyumbani kwao wanafanya, lakini na mashaka kwamba timu zitakaporejea nyingi watakuwa na shida za fitness. Lakini timu kama APR huwa kocha wao anaweka utaratibu kufanya mazoezi wakiwa nyumbani, na wengi wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii wakifanya mazoezi na naamini kwamba APR inaweza kuwa na kiwango kizuri zaidi cha mazoezi kuwasili wengine.
Ya, nikupeleke sasa kwa wenzangu Philip Cyprian na Ally Kamwe, pengine wao wanaweza wakawa na kitu kingine. Philip?
Gakuba, mimi nikutoe kidogo kwenye masuala hayo ya ligi hapo Rwanda. Vyombo vya habari hapa nchini Tanzania hasa magazeti, kwa wiki hizi mbili tetesi kubwa za usajili zimehusisha washambuliaji wawili wa klabu ya Rayon Sport.
Naam.
Leo kwenye gazeti letu la Champion kuna headline hapa imesema Simba yamfuata striker Mrundi, ni Julius Ulimwengu anayecheza Rayon Sport. Lakini pia tetesi nyingine hapa zinamuhusu Michael Sarpong ambaye naye anacheza pacha na Ulimwengu hapo Rayon Sport. Kwa faida tu ya mashabiki wa soka hapa nyumbani, quality za hawa wachezaji wawili kama mmefuatilia hapo nchini Rwanda ikoje, na wana huo ubora kweli wa kuja kuchallenge hapa kwenye ligi ya Tanzania kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga?
Naam. Hebu nianzie kwanza kwa Ulimwengu ya Mrundi. Ni mchezaji ambaye haswa ana uwezo mkubwa sana wa kufunga goli katika eneo la 18. Takwimu zinaonyesha kwamba katika goli 20 alizofunga 18 zote zilikuwa ndani ya 18, 2 tu ndo zilikuwa nje ya 18. Unaona kwamba ana ubora wake akiwa ameshaingia ndani ya 18. Mchezaji Sarpong, kwanza kabla sijamalizia kwa zile Sarpong, mchezaji ambaye huwa hatatumia kasi sana, lakini movements zake huwa zinasumbua sana mashabiki, zinasumbua sana mabeki kati. Mchezaji ambaye huwa anakaa karibu sana na eneo la 18. Kwa hiyo akiwa na striker ambaye huwa anatumia kasi sana, zile second ball ambazo zinakuja karibu ya 18, jua kwamba ili nafasi mbili ama tatu Sasa kuhusu Sarpong, yeye yani anacheza na kasi kubwa sana, anasumbua defender tena, technical side yupo vizuri sana. Ligi yake ya kwanza, msimu wake wa kwanza akicheza timu ya Rayon aliweza kufunga goli 10 na ndo akawa kwezi kipindi cha sana, na wamesikia na kuwa ameachana na Rayon kutokana na ya rais wao Munyakazi. Unajua haya mambo ya lockdown ipati mshahara. Sasa ni mchezaji akaanza kulalamika, akasikika kwenye vyombo vya habari kwamba yeye anaona huyu rais
Hastahili kuiongoza timu ya Transport. Sasa hiyo ikawasirisha sana viongozi na wakaamua kukutana naye. Juzi juzi kuna timu ilisemekana kwamba inataka kuja hapa Rwanda, inaitwa FC, ambapo walikuwa wanataka kutoa milioni 25 za Rwanda kwa msimu mmoja. Walikuwa wanataka misimu miwili, lakini inaonekana kwamba yeye fikra zake huko Tanzania.
Umetuelezea vizuri sana hapo quality za Ulimwengu na Sarpong. Na hapa nyumbani Ulimwengu anahusishwa na klabu ya Simba, Sarpong anahusishwa na klabu ya Yanga. Wewe uko Rwanda hapo na unaifahamu vilabu vyetu viwili vya nyumbani. Unahisi nani atakuwa amelamba dume kati ya Simba ambaye anataka kumchukua Ulimwengu na Yanga ambaye anataka kumchukua Sarpong?
Itatokana na yani na striker ambaye ana uwezo gani. Kama tulivyozungumzia, Sarpong yeye ana kasi kubwa zaidi, anaweza akafunga, lakini Ulimwengu ana uzoefu wa kukutana katika 18, lakini ukitaka yule mchezaji ambaye ana kasi, anaweza kamove kwenye left right, anaweza kucheza kushoto ama central striking, Sarpong anaweza kuwa bora kwa sababu yeye huwa anatumia nguvu sana. Lakini yani yule mchezaji ambaye anacheza karibu ya kwamba Ulimwengu
Bleki ipo.
ana uwezo mkubwa zaidi.
Ulimwengu anacheza mpaka dakika 18.
Anasema Sarpong anaweza kucheza maeneo mengi pembeni, ana kasi, ana nguvu, anaweza kufunga magoli hata nje ya 18, lakini Ulimwengu yeye ni finisher katika box.
Ndani ya 18.
Nafasi magoli 20 aliyofunga 18 ameyafunga ndani ya box.
18.
Kwa hiyo ina depend na mfumo wa timu itakayokuja kumtumia.
Okay.
Alafu jambo kwa kumalizia tena, Sarpong naye ni team player, kwa anaweza kusaidia kutoa nafasi, kwa sababu mfano aliweza kutengeneza nafasi 8 katika msimu wake wa kwanza alipokuwa pacha wa Jules Ulimwengu. Jules Ulimwengu anaonekana kuwa ni mfungaji mzuri kwenye 18, lakini sasa kuwa kama ni team player, Sarpong anaweza kuwa bora zaidi.
Okay, Gakuba, tunashukuru, lakini tunajua pia Kagere yupo huko na atawahi kwa sababu mmesema lockdown ya kutotoka nyumbani inamalizika tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaamini atawahi kama ligi itakuwa haijaanza milango ya tarehe 1 1 itakuwa itaanza hapo baadaye kama anavyosema Ally Kamwe, kuanzia tarehe 10, 15, 20 labda huko mbele ya safari, kuanzia huko atakupa mewe.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi ataweza kupata namna ya kuja Tanzania kwa usafiri, manake anatakiwa aje amalize ligi, michezo iko kama 10, hiyo moja.
Wajiamua kwamba ndege nazo zitaanza kufanya kazi, lakini juzi walisema kwamba naweza zikaanza kufanya kazi, lakini mtu akija kutoka nje anaweka kwenye karantini ya siku 8, labda kama atatumia kwenda kwa barabara kupitia Kisumu, labda inaweza ikawa sawa.
Basi sisi kwa kuwa ligi inaendelea, tunaamini huko Rwanda kuna mashabiki wa ligi yetu, na pia kuna wachezaji kwa mfano kama Kagere, Niyonzima mashuhuri sana Sibomana, hao ambao wanataka kuja katika ligi ya Tanzania.
Sibomana Patrick
Kiukweli ligi ya Tanzania ni kubwa, tunaamini hivyo, na tunaamini kwamba sisi ligi yetu inaendelea, kwa hiyo tutawapa burudani. Naamini mashabiki pia wa Rwanda hata Burundi
wa Rwanda.
Naam.
watatufuatilia sisi kupitia channel yetu ambapo ligi itaendelea. Kwa hiyo mtapata burudani wakati mkiwa ndani, sisi tunawapa burudani.
Yani niseme kwanza nifahamu haswa watangazaji ambao ni wakubwa sana wa Sauti ya Radi, wana
Baraka Mpenja.
Naam.
Haya, haina shida, basi sisi tutawapa burudani nyie pamoja na Watanzania kwa ujumla na Rwanda pia, kama mko lockdown mpaka tarehe 1 au mtaendelea kufanya maisha ya kawaida, sisi tutawapa burudani wakati sisi tunataka tutafute bingwa uwanjani.
Asante, nichukue fursa hii ya kuwashukuru na ya Idi njema, yani sisi tunasherehekea Idi.
Asante sana Gakuba, asante sana kwa taarifa hiyo. Gakuba huyo kutoka Rwanda akitufafanulia mambo kadhaa kuhusiana na APR. Wamekuwa mabingwa, wameshatawazwa kuwa mabingwa katika msimu huu, na hii inatokana na serikali ya nchi ya Rwanda kusema kwamba michezo inarejea tena Septemba mwaka huu. Na ukizungumzia mwezi Septemba kimichezo ni kwamba ni kuanza upya kwa msimu. Kwa hiyo sisi tuna nafasi, huu ni mwezi wa 6. Kama ligi itarudi Septemba kwa Rwanda
Sisi ligi yetu kwa mujibu wa maelekezo ya bodi ya ligi itachezwa ndani ya mwezi mmoja.
ndani ya mwezi mmoja au tuseme nusu, moja na nusu
Kwa kama itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 15 Julai au tarehe 20 Julai tutakuwa tumeshamaliza.
au tushamaliza. Wachezaji wanatakiwa, dirisha kubwa la usajili litafunguliwa na kuweza mwezi wa 8 na pre-season itaanza.
Itafunguliwa na pre-season itaanza.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ikaanza moja kwa moja na ligi nyinginezo za Afrika, na itakuwa ni mwenendo wa namna hiyo pia. Unajua wakati sisi tunakunja namna ya kufanyika kwa unajua Tanzania sisi tumequalify kwenye CHAN, Tunakumbuka, tuko kwenye historia tunakumbuka kwamba tumequalify.
Yaani waandike vizuri rekodi zao.
Wasijisaulishe CAF. Tunakumbuka kabisa kwamba tumequalify.
Kwa hiyo wapige hesabu zao.
Maana wapige mahesabu zao, lakini tunakumbuka kwamba tumequalify. Wakija kuyaondoa mashindano, si kwenye historia tupo.
Mimi nafikiri kwa ngazi ya klabu hapo ndo kuna
Tunajihesabia tuko mara mbili, tumequalify mara mbili.
ile sintofahamu ya ngazi ya klabu. Sintofahamu ya ngazi ya klabu michuano ya CAF. Mimi naomba ni wafute ili msimu ujao tuwe na timu 4 vile vile.
Hiyo nayo neno
Tulipeleka timu 4 tukaenda kudhalilika, ziende mbili tu.
zende mbili tu.
Ende mbili tu.
Hayo ni maoni ya Ally Kamwe au maoni yako?
Mimi nataka 4 kwa sababu wengi watakuwa wamejifunza.
Ziende mbili tu.
Nne. Sasa wengine waendaga kusindikizaga, ndo anachosema Ali.
Nenda kudhalilika tu. Kwa ziende mbili.
Kutoka katika nafasi ya kwanza, yani kutoka kwenye mechi za awali au raundi ya kwanza, si kwamba wewe unasindikiza. Tumeona Simba msimu uliopita ilifanya vizuri mpaka robo finali, sio? Lakini msimu huu simuona kilichotokea.
Kambili.
Kwa hiyo ni issue tu ya nani unakutana naye. Kwa hiyo tusidharau timu ambazo zinatoka mapema jamani.
Yaani tunasema sisi hatukuwa na huo utayari.
Yeah.
Unajua hata nafasi zenyewe nne zimekuja sisi kwa kushtukizwa.
Yaani hatuelewelewi yani.
Hatukuwa na huo utayari. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri tupeleke timu mbili kwanza.
Yeah.
Tupeleke timu mbili ambazo level yake ya ushindani, kwa sababu bingwa kama atakwenda kuwashikilisha kwenye michuano ya kimataifa na mshindi wa pili ni michuano ya Confederation akatokea kwenye Azam Sports Federation, naamini challenge ambayo utaipata huku itakuwa inakutosha at least kwenda kufocus vizuri kule. Kwa hiyo tukamtoa mtu wa nafasi ya tatu ambaye tofauti ya point kati yake na bingwa zaidi ya pointi 20.
Kwa hiyo wewe unatamani twende hivi hivi?
Hatuende mbili, yani msimu huu turudi timu mbili. Huu msimu ambao tumefanya vibaya, tu take lesson tukiwa nyumbani. Yaani tusipoteze pambano alafu tukataa kwenda kujirekebisha kwenye pambano lingine tena. Tutaenda kufia ulingoni.
Sio kwamba wale ambao wameishia hatua za mwanzo msimu huu.
Tutakutupia taulo.
Tutakutupia taulo. Kwa hiyo msimu huu tujiimarishe kwa maana ya kuangalia KMC, Azam, Yanga na Simba, zile nafasi nne walishindwa vipi kuzitumia.
Lakini sijajua mashirikisho makubwa yani kama yanachelewa kutoa hatima ya michuano yake wakati ligi mbalimbali sasa hivi zipo katika mchakato wa kurejea sasa, yani kuendelea.
Hatima zinatolewa ndo kama hiyo, hatima zipo kwa namna mbili.
Lakini naona mashirikisho makubwa mengi yamekaa kimya. Olimpiki wao michezo yao walisema wanapeleka moja kwa moja mwakani, tutacheza katika muda fulani, lakini naona wengine wengi kuna ile sintofahamu inabaki kuwa pale pale sasa.
Mwakani. Yes, michuano kwa mfano wenyewe hii ilikuwa imegusa hata kwenye finali za World Cup zilizofanyika Qatar.
Yeah.
Wakawa wanasema kama itaendelea kuathirika misimu ya ligi, nini itaweza kuathiri pia na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hizi hatima zinazotolewa ni za namna mbili.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kuna ambao wanaona maambukizi wameshaweza kuyadhibiti na kuna tahadhari wanaweza kuchukua ligi ikarejea, na kuna ambao wanaona maambukizi ni makubwa na bado hawajakuwa imara kwenye kudhibiti, kwa hiyo wanamaliza msimu.
Kuna vitu viwili kwenye issue ya maambukizi ya virusi vya corona duniani hivi sasa. Cha kwanza ni kutazama kwamba maambukizi yamepungua au yameisha. Lakini kingine ni tuishi Hivi vitu vingine viendelee, tuwe na tahadhari. Sababu kuondoa kwa 100% ndani ya muda mfupi inaonekana kama kuna shida. Kwa hiyo kikubwa ni elimu kwa watu sasa, jinsi ya kuishi na haya maambukizi ya virusi vya corona yakiwepo.
Ndio maana nakwambia inategemea na numbers, kwa sababu hauwezi kufundisha wananchi jinsi ya kuishi na mazingira hayo wakati bado hujaweza kudhibiti maambukizi ya ongezeko lake.
Yeah.
Kama maongezeko yanazidi kuwa kubwa, hauwezi kudhibiti kuambia wananchi sasa tokeni mkaishi kawaida. Lazima kwanza mtafute namna ya kudhibiti maambukizi mapya yasiongezeke, and then sasa mwafundishe wananchi kwamba tunaweza tukaishi na mazingira haya mpaka hapo ambako ugonjwa utaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo taifa kama Tanzania, nafikiri umeona jitihada za wataalamu wa afya wametuhakikishia maambukizi yameshuka kutoka pale ambapo tulikuwa tuko mwanzoni. Kwa hiyo kushuka kwa maambukizi kunatoa fursa sasa kwa wataalamu na serikali kuruhusu watu kwenda kuanza kuishi, kuendelea na maisha ya kawaida, lakini na tahadhari ikiwepo. Kwa hiyo kwa mataifa mengine wao wanafikiri bado maambukizi bado namba zinazidi kwenda juu, hawajaweza bado kudhibiti vizuri idadi ya maambukizi mapya. Kwa hiyo hiyo inawapelekea sasa kuona hatuna lazima kurudi na maisha ya kawaida, tupambane kwanza na haya maambukizi tuyapunguze, baadaye tutarudisha michezo. Kwa hiyo inategemea na mataifa hayo kuna situation gani kwa wakati huu katika masuala ya maambukizi.
Ulikuwa unamsikiliza Trump, rais wa Marekani,
Trump kwenye speech yake ambayo ameitoa jana anasema kuamkia leo, yes, anasema wafungue nyumba za ibada kwa maana ya misikiti, makanisa, watu waende wakamuombe Mungu wao.
kuamkia leo
Anasema sasa hii vita ilipofikia tumshirikishe na Mungu. Yaani masuala tena ya kisayansi naona kidogo imefika tu. Wao wanaenda na namna zile ambazo rais wetu John Pombe Magufuli alichukua mwanzoni kabisa.
vile vile.
Kwamba sasa hii vita sio vita yetu, hatuiwezi. Huyu ni adui ambaye tunasema ameshindikana. Ni mdogo lakini anaonekana anatusumbua. Kwa hiyo tumshirikishe Mwenyezi Mungu, tumuombe, nyumba za ibada zifunguliwe, watu waende kuomba kwa tahadhari.
Niona pia takwimu kwamba Sweden nayo imepanda. Anyway, hayo ni mambo ya mambo mengine. Katika gazeti la Uhuru, kabla ya kwenda kwa Dr. Mwakyembe tena kumsikiliza na idadi, naona wamekwenda na stories za wanawake tu katika page yao ya mwisho, na unaweza ukaiona hapo ikiwa ni engo yao waliochukua
Labda ni utaratibu wa Uhuru kila Jumamosi.
kila Jumamosi
Na hata mbele huyo hapo ukitazama utaona ni mambo ni hayo hayo.
Yeah.
Na kweli uhuru wanawake.
Uhuru wanawake.
Yes. Hiyo wanaripoti habari za wanawake kila Jumamosi.
Kila Jumamosi.
Kwa hiyo watu wasishangae kwamba hamna mambo hayo ya. Okay, twende kwa waziri wa mwenye dhamana ya michezo Mwakyembe. Tulikuwa naye, tumeanza naye toka mwanzo, lakini safari hii pia anakuja kutuelezea kuhusiana na idadi, yani kama uwanjani mnakwenda idadi mkaaje, idadi iko vipi katika uwanja katika mechi husika.
Lakini wataingia viongozi wa klabu, tutaweka idadi ya namba, wataingia wachezaji wote na wale wa ziada, reserves. Lakini vile vile kila timu tutairuhusu iwe na idadi kadhaa ya washangiliaji. Yani kwa mfano mwenye ngoma nini ile kidogo kuwepo na sio kimya kabisa kama msiba, angalau piga piga ngoma pale, kwa tuangalie idadi 10 au 20. Nao tutawahakikishia kwamba pia magoli yakifungwa sasa kukumbatiana hakuna. Kwa hiyo tutaweza kuwaweka wakatawanyika, wengine wakawa upande wa pili, piga piga ngoma angalau kwa mbali. Wenzetu tunaocheza pale wajue kwamba kuna watu wanaoangalia. Lingine
Yanga hawana ngoma.
Wale ndugu zangu wa Tandale kwa
Wanazo.
Ngoma?
Mtogole.
Yanga wanazo.
Kuna ngoma lile kama la TP Mazembe ulishaliona?
Sasa tofauti tofauti.
Kuna utofauti. Sasa kwenye uwanja kama wa Taifa linatakiwa lile moja kubwa lenye ukipiga kama linawamba Temeke nzima
Moja kubwa lile. Yeye nifurahisha hapa hiyo distance Unajua ngoma ikipigwa, yani kama mtu anapiga ile ngoma hapa, kuna mwingine hapa ana kitu fulani anapiga.
ya mashabiki.
Sasa nawaza yani mmoja anapiga ngoma hapa, kuna mwingine labda ana kinondo anapiga kule. Hiyo melody yani
Inasikika kweli? Itakuwaje? Hapo katikati, unajua hapo katikati kuna upepo unapita. Kwa hiyo inapoteza timing ya melody.
Ndio sasa lile la Mazembe zuri lile. Lile ukilipiga ile mmoja.
Na ile la Mazembe ukipiga lile moja, Temeke nzima inatikisika.
Sema kuna Nafikiri si kitu kibaya sana kwa sababu inabidi sasa mjipange. Mfano kama rafiki zangu wa Mtogole wale wawe na mechi yao moja, rafiki zangu wale wa Mwananyamala kule mechi yao moja. Yaani nyinyi mechi yenu moja tu, mnaenda mnashangilia, mkitoka hapo kwenu.
Kama mechi wiki hii hapa Simba, labda tuseme Simba na JKT, tawi letu la Ubungo ndo mtakwenda uwanjani kutoa burudani.
Ya ndio mtakwenda uwanjani.
Mechi inayokuja labda ya Yanga na Mungo, tunachagua sasa mashabiki wengine baba Mtogole nyie sasa ndo mkatuwakilishe ili kutoa nayo fairness kwa mashabiki waende.
Yeah.
Mimi bwana Philip nilikuwa nakwambia mwanzo ambacho amenifurahisha Mheshimiwa Waziri. Yaani yuko deep sana kwenye hili swala. Yaani hajapita shalo, yuko deep mno. Yaani mtu ambaye amefanya research ya kutosha mazingira ya soka letu na ugonjwa ambao tunao na tahadhari ambazo anakuja nazo. Kubwa, sio kama utafikia hapo kwenye kuzungumza swala la gharama uligusia mwanzo. Yaani walikaa chini.
Gharama ameripoti Nipashe 400 na
Yes, walikaa chini. Yes, walikaa chini wakafanya tafiti. Yaani ili ligi imalizike gharama zitakuwa ni kiasi gani? Ndio wakapata almost milioni 400 na kama na 17 hivi. Yaani walikaa chini wakafanya hiyo studies. Haikuwa tu wazo kwamba ligi imalizike, hapana. Gharama za kwa timu kwenye vituo zikakaa mpaka hii michezo ikamalizika. Wakapata hiyo gharama kwamba ni milioni, sasa zinapatikana wapi? Sio, yaani haikuwa kikao tu cha juu juu kwamba ligi imalizike. Of course nataka michezo irudi. Lakini michezo inarudi vipi? Hatua ya kwanza, gharama za timu kuja hapa, marefari mwagusia hapo, kambi zao na usafiri, kila kitu. Lakini pia hizi fedha zinapatikana wapi? Kinachonifurahisha Mheshimiwa Waziri kuonyesha kwamba ni mtu ambaye ana dig sana information. Akasema TFF wamepokea fedha kutoka FIFA. Almost kama dola 500,000 ambazo mara nyingi ndo zinakuwa zile hela za development za mipango, yes.
1B
Almost kama bilioni 1 na point 2, yes.
3.
Na 3, yes. Kwa hiyo akasema kwenye Mwanaspoti hapa ukisoma, Mheshimiwa Waziri anasema nashukuru TFF sasa wana uwazi. Tuweke juu ya meza pesa zote zitumike kipindi hiki, tusiwe na mambo mengine ya ajabu ajabu. Sio, umeelewa eh? Kwamba ule mzigo umekuja na FIFA ametoa maelekezo ambayo ukifuatilia kwenye website yao wanasema hizi fedha ziende pia kutumika kwenye majanga ambayo wameyapata vilabu, federation, hasa masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kama hizi fedha zipo, waziri amesema zije mezani almost bilioni 1.3 na ligi tunatumia milioni 400 mpaka ligi imalizike.
Lakini yeah, of course.
Kwa hiyo ile 1B ikija mezani tuna uwezo wa kuwaambia FIFA kwamba of course ile fedha huwa ina matumizi yake ambayo FIFA wanataka pia muiandikie. Kwa hiyo tukawaambia kwamba kutokana na hili janga la corona tumechukua kiwango hichi kwa sababu hatuna activity za timu ya taifa hapa, hatuwezi kuweka fedha labda kwenye mechi za vijana labda hazipo. Lakini ligi yetu inatakiwa iendelee. Tumechukua hizi fedha tumeweka hapa kwa ajili ya ligi kuendelea. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Waziri Mwakyembe, yani amekuja na solution ambayo ameshaifanyia tafiti. Yaani hauna sehemu unaweza ukahoji swali kwamba sasa ligi inarudi tunapata wapi fedha? Si unaelewa?
Kucheza bila mashabiki timu nyingi nasema ni hasara. Lakini hasa za mikoani tukiangalia sana tunarudi pale pale kwamba ligi ishe. Athari gani ambazo kipindi hichi ambacho ligi imesimama wao kama klabu wameshindwa kuingiza pesa?
Unajua ukifuatilia klabu zetu mara nyingi ukiondoa Simba, Yanga labda na Azam ambao wana fedha zile nyingine za wadhamini, wale sponsors wa club, lakini tuna fedha tunapata pamoja kwa maana ya TV rights tunapata wakati mmoja na fedha za wadhamini kwa maana wa ligi Vodacom. Lakini sasa kuna fedha ambazo club huwa inaingiza kwa wadhamini wake binafsi na gate collection. Sasa timu kama kwa mfano Biashara, ukifuatilia msimu huu wamejaza sana uwanja wao wa nyumbani, walikuwa wanaingiza sana watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa kuna fedha ambayo wanawasaidia kwenye kuendesha club. Kwa hiyo kupungua ile fedha kwa namna moja au nyingine kutoka kumewaathiri, hasa kwa kipindi hichi ambacho ligi ilikuwa imesimama, kwa sababu lazima mchezaji uendelee kuwalipa. Yaani lazima kataba wale wote wanaendelea kulipwa kama kawaida mishahara yao, na kuna watendaji wengine wa ofisi wa klabu wanatakiwa waendelee kulipwa. Kwa hiyo kuna vilabu vimeathirika hasa hasa, yani machungu yote yameathirika, lakini machungu yanatofautiana kwa sababu athari ambayo ameipata Simba kipindi hiki huwezi kuicompare na athari ambayo ameipata Ndanda. Sio, unaelewa?
Nafikiri ni wakati mwafaka sasa wa klabu kwenda kisasa sasa, kuwa na watu ambao ni wanaweza kuwaletea wadhamini na kuongeza vitu vingine, kwa sababu tunaona kabisa kipindi kama hiki kama mpira hauchezwi asilimia kama 50 ya timu haziingizi pesa kabisa.
Azingize fedha ya.
Okay. Ikiwa ndivyo hivyo, Umesema asilimia hiyo kadhaa ya kutokuingiza fedha ni kwa sababu tupo katika janga na janga linafahamika kwamba limetokea na si Tanzania sio kisiwa haina.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo lazima twende namna ambavyo janga lilivyo.
Hoja ya Kambili ni kwamba yani janga hili hili lipeleke somo sasa, si ndio?
Mimi no, tupo katika janga hili hili sawa. Tazama kama Yanga sawa. Tupo katika janga. Wanauza jarida, wanauza jezi. Simba vile vile.
Na application yao inayoingizia sana hela. Sijui kwa nini hao.
Ehe, kwa hiyo kuna vitu unaweza kuvifanya yani visikutoe sana katika utaratibu, lakini pesa ikaendelea kuingia. Sasa timu nyingi mimi nikitazama naona timu zimelala sana. Na ukichukua yani peji zao tu zile nyingi zinakuwa ni sio active kihivyo. Yani hawana kitu cha kumvuta shabiki awe karibu zaidi na timu, zaidi ya kwenda uwanjani kwenda kuitazama timu. Kitu ambacho nafikiri si kizuri sana. Kwa hiyo inabidi sasa viongozi wajitathmini wa hizi timu, waanze kuangalia shabiki tunamvuta karibu kwa njia ipi nyingine, tukitoa kwamba atukutane naye uwanjani. Sawa?
Yeah.
Lazima uwe naye karibu shabiki wako ili aweze yani uweze kunufaika naye na yeye aweze kunufaika na wewe. Lakini tukibaki pale pale kwamba okay, shabiki wangu huyu hapa anakuja uwanjani anaangalia mpira hivyo. Hapana. Yaani mpira wa kisasa hautaki hivyo hivyo tu peke yake. Mpira wa kisasa unahitaji vitu vingi sana. Unaweza kumuuzia jezi online akafanya vitu vingi sana kupitia mtandao tu na mambo yakaenda vizuri kabisa, kupata taarifa za klabu, lakini kwa mfumo mzuri wa kulipia.
Na nilikuwa pia kuhusu Yanga na application yao. Nilikuwa nazungumza na mkuu wa idara ya habari ya Yanga siku hizi
Yeah.
Mimi mpaka sijui.
mbili zilizopita. Application ya Yanga ipo kwenye Play Store.
Ipo.
Haya.
Yeah. Nilikuwa namwambia hiki ni chanzo kizuri sana cha mapato, na unaona subscriber mmoja ili upate habari kwa mwezi ni shilingi 2000 unalipia upate habari. Kwa hiyo ukilipia 2000 ndio unaanza kuaccess hiyo application yako. Nikanimwambia mpaka sasa hivi ukiangalia kuna subscribers karibia 3000 wanaendelea kuongezeka.
Yeah.
Kwa club inaendelea kugenerate fedha pale. Wanalipia kwa mwezi mmoja, wengine miezi mitatu, ina depend. Nikamwambia kwa nini kuna usiri wa kutoa yani information ya nini mmezalisha. Mimi nikaa nafikiria kwa upande mwingine inaweza kuwahamasisha mashabiki kwamba hii application tuliyoizindua ndani ya huu mwezi mmoja tumeingiza let's say milioni 8 au milioni 10, ambayo hii fedha imeingizwa na nyie kwa kusubscribe application yenu na kulipia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mmepata habari, lakini pia mmeichangia klabu yenu. Inaweza ikawaongezea hamasa mashabiki sasa kuona kwamba okay, zamani tulikuwa tunapitisha bakuli kuchanga babu buku buku mbili, lakini sasa hivi watu tukapitisha kwa njia ya kisasa kwamba nikatuma 2000 yangu kuichangia klabu yangu iendelee, lakini pia nikapata habari exclusive za ndani.
Yeah, bakuli.
Sasa nikawa namwambia ni kwa nini kuna changamoto ya kutoa information. Lakini kitu kizuri, yani baada ya mwezi mmoja mnakuja mnasema mashabiki wetu tulizindua app tarehe fulani, mpaka leo ni mwezi mmoja tumeingiza kiwango fulani. Kwa hiyo tunaomba sasa muendelee kusubscribe kwa maana ya kulipia app yenu ili muweze kuichangia club na nyie mpate taarifa ambazo ni rasmi za club. Sasa akawa hajanigia majibu ambayo
Shida inakuja kitu kimoja, labda Kamwe tuzungumze wote. Wewe ni mwanahabari, sisi wote ni wanahabari hapa. Ni kwamba klabu inaweza ikawa ina mfumo kwamba bana tumeanzisha kitu fulani cha kupeleka taarifa pale. Lakini je, tunafuata maadili kwamba sisi viongozi tayari tunamtaka mchezaji fulani, tunamtaka Ally Kamwe, sawa?
Shabiki wa
Hii story zitoke sehemu yoyote zaidi ya kwenye app yetu, si ndio? Lakini sasa mimi ni binadamu na rafiki yangu huku, sasa kunakuta kitu ambacho kipo kule tayari kimetokea katika sehemu nyingine sasa. Sasa hiyo nayo kidogo ina shida. Kwa hiyo nafikiri kwanza kungeanza na hivyo kwamba mtu awe na uhakika kama nikienda kwenye app nitapata vitu vyote, sawa, ili kuitengeneza, yani kuipa uaminifu kwa watu hapo. Sawa?
yani Kambili iko hivi, tetesi haziwezi kuzuilika duniani kote.
Yeah.
Yani tetesi huwezi kuizuia, magazeti yataandika, website nyingine zitaandika.
Na vitu vingine sio tetesi, vinakuwa ni ukweli kabisa.
Yes. Sasa hata kama ni kweli, kwa sababu hata Pogba kurudi Bayern United, hayo Daily Mirror, Daily Mail yaliandika sana.
Na sasa hivi wanamhamisha kila mwaka lakini hahami.
Lakini official announcement inatoka kwenye club.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mkizoesha watu kwamba of course kuna tetesi, vyombo vya habari vitaendelea kuandika na ndio kazi yao.
Ya nikienda kule nitapata kitu fulani.
Lakini official announcement ya mchezaji wetu mtaiona kwenye club, mtaona picha exclusive, mtaona video exclusive. Huku ndio taarifa. Unaona usikie Sarpong, Sarpong, Sarpong. Lakini kama anatua nitamuona Sarpong na kiongozi wangu wa labda wa Yanga kupitia application ya club ambayo nimeilipia shilingi 2000.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri namna ya kuweza kuitangaza hii isiishie tu kwenye kusema watu neni mkasubscribe. Ingeanza pia kuwaambia watu kwamba wakati kipindi kifupi kuna mafanikio tumeyaona. Kwa hiyo tukiongeza nguvu Tutafika mahala. Nafikiri hata klabu ya Simba na wapo kwenye hiyo harakati ya kuja kuzindua huo mchanganuo, kuja kuzindua application yao na website yao pia. Kwa hiyo ni vyanzo ambavyo kwa wakati huu ambako janga la corona limeitandika dunia, umeona sasa watu wamefikiria mbali zaidi. Ndio tunaona nakisema hapa, yaani tumefikiria.
Tunarudi pale pale. Kuwa na gari kitu kingine, kulihudumia gari ni kitu kingine. Hapo unayo nzuri imeshakaa, lakini kile ambacho kipo ndani mule kitaendelea kuvutia mtu.
Okay. Haya, sawa. Katika gazeti la Mwananchi kwa mara nyingine tena Simba na pointi 71, hata msimamo upo tutauona, lakini hapa kwenye gazeti la Mwananchi wameandika Simba na pointi 71 inaongoza ligi.
71.
Timu ya mwisho ni timu ya Singida United ina pointi 15.
15. Sasa nikusomee nukuu ya kocha wa Singida Ramadhani Swanzulima amezungumza na Mwanaspoti.
15.
Anasema timu iko mahututi lakini ilishasema hatujafa.
Ndio hiyo nataka hiyo miracle, miujiza.
Akasema timu iko mahututi lakini alishawaambia Watanzania kwamba hatujafa. Wanachosubiri wao taratibu zianze, alafu waonyeshe watu kazi kwamba Singida.
Swanzulimo yuko nchini?
Kauli hii hapa ya Singida.
Yes, Swanzulimo yuko kule au yuko Burundi?
Sijajua yuko wapi, lakini kauli yake anasema kwamba wanachosubiri wao ligi inarudi tu, waonyeshe watu kwamba
Mimi naamini, mimi Tomaso bwana, katika hilo naamini kabisa Singida anaweza kafanya maajabu.
Unaamini?
Si napiga mechi Dar es Salaam zote.
Kwani Dar es Salaam ndo nini? Uwanja mzuri au?
Uwanja mzuri, unakaa sehemu nzuri, hauna uchovu wowote
si ndio alikula
Ndio alikula 10 eh?
kutoka.
Simba si ndio uwanja mzuri hapo alipigwa nyingi.
Hivi ni ngapi? 10 8?
Lakini nini? Kapigwa nyingi na nani? Ya ndio.
Ule msimamo wa ligi ule.
Unajua Singida ana point, ana michezo 29. Kabakisha michezo 9 amalize msimu. Ana point 15. Tumtazame ambaye tunasema kwenye zile timu nne zinazoshuka moja kwa moja ni Mbeya City. Maana yaani tumtazame Ndanda ambaye atapata nafasi ya kucheza playoff, nafasi ya 16. Huyu atacheza playoff. Kwa hiyo hizi timu nne, ili Singida asishuke lazima afikie pointi ambazo amezifikia Ndanda, ambayo wamelingana michezo, wako michezo yote 29, lakini Ndanda na pointi 31. Kwa hiyo
Sasa ukisema hivyo, kwa hiyo Ndanda wao hawachezi, wamekaa tu.
yani Ndanda na Singida tofauti ya pointi ni pointi 16. Ndio tofauti ya pointi.
Hapo kazi ipo hapo, japokuwa mimi ni mpaka sasa hivi naamini kabisa. Naamini kabisa kwamba Singida ana uwezo wa kupambana. Wasikate tamaa.
Kambili, pointi 16 kwenye hesabu za kwenye mpira, pointi 3 kila mechi means ni michezo 5 au michezo 6 ndo anaweza
Yeah. Yeah, michezo mitano. Yeah.
Ainyu.
kuchukua kufikia alama za Ndanda. Kwa hiyo kimahesabu Singida bado ana nafasi ya kutokuteremka daraja.
Lakini kiuhalisia kuna shida.
Lakini in reality mimi ukiniambia kasi ambayo alikuwa nayo Ndanda, ambayo anayo KMC, ambao pia wana fight sio kubakia ligi kuu, wana fight kwenda kwenye playoff.
Kumbuka Ndanda alikuwa anashinda wapi?
Yani bado michezo 9. Yani Ndanda anatakiwa aharibu michezo 6 ili Singida abakie ligi kuu. Yani Ndanda aharibu michezo 6 katika michezo 9 ili Singida abakie. Kwa hiyo Ndanda kama atashinda michezo miwili katika michezo 9, moja kwa moja Singida amekuwa ameshateremka rasmi. Sio, umeelewa Philip eh?
She mpira unadunda.
Kama Ndanda atashinda michezo miwili.
Mimi ndio kitu ambacho nakisubiri kiukweli kabisa, kitu ambacho nakisubiri na sitakosa mechi ya Singida. Kitu ambacho nakisubiri ni hicho, msimamo nafikiri huo hapo.
Yes, nafikiri unaona hapo Ndanda na pointi 31.
Lakini
Singida na 15.
Ana pointi 15.
Point 15. Michezo 29.
Ndanda 31.
kuna shida hapo Mbao Alliance.
Hizi timu nne hizi, yani Mbeya City, Alliance, Mbao, hizo timu nne za chini zinateremka moja kwa moja. Kwa hiyo Singida kama atakajitutumua akafika point 30 atakuwa ameshuka kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo.
Mbeya City kweli, Mbeya City.
Kwa hiyo sasa Ndanda ili abakie ligi kuu hii inaweka kucheza playoff, ashinde michezo miwili. Alafu Singida amuombee Ndanda apoteze michezo 6 katika michezo 9 aliyokuwa nayo.
Unajua mechi za Ndanda? Mechi za Ndanda? Yaani hao wenyewe kwa wenyewe lazima pia watakutana, unajua.
Hapana, sijui.
Kwa hiyo watakapokutana kuna mmoja atamwacha mwenzake gepu fulani, akizubaa tu safari ni ndefu. Kwa hiyo Singida majaliwa yake.
Ikumbuke mechi ya Zipo Gizani
Hilo ndo jambo zuri sana.
Kwa maana kwamba zichezwe usiku sana au zichezwe mwana hatujakuelewa.
Na mechi ziko wazi, yani si mzigo utakuwa moja kwa moja huo.
Yaani zinaonyeshwa nyingi, zinaonyeshwa.
Sasa kwani huko mkoani unajua ukisema gizani unatushtua.
Unajua kuna msemo umeibuka siku hizi, kama mechi haionyeshwi ipo gizani.
Ipo gizani.
Na mambo ya gizani tunayajua.
Sawa. Ni bwana Singida, Senator Sanga kaka yangu angefanya maandalizi ya FDL, mimi nafikiri.
Yeye anajiona uhakika na Swanzulimu ana uhakika.
Mimi Sanga miongoni mwa viongozi ambao nawakubali sana.
Tunaweza tukaongea naye,
Yeah.
Bado mtafute Sanga, lakini mimi binafsi kama Ali, Singida wangeanza maandalizi ya FDL.
tuongee naye Sanga.
Msimu ujao FDL. Pana changamoto kule.
Na kule ndo kugumu, ndo kugumu kweli kweli. Yaani unafua Singida na kupambana sasa hivi kubaki ligi kuu kuliko kuachia kwenda kucheza daraja la kwanza akitegemea kurudi msimu unaofuatia. Ni ngumu.
Kwa sababu ili shuka na ulikumbuka hapa saa 4 asubuhi. Ili shuka ambayo alikumbuka hapa ni saa 4 asubuhi. Baridi ishamtandika sana.
Lakini mimi kuna kitu kidogo kimenipa shida
Sasa anajifunika shuka sasa.
Lakini kuna uwezekano
Philip.
Ndio anasema yani kwenye numbers, kimahesabu ya mpira uwezekano upo. Lakini in reality, yani tukizungumza in reality, kasi ambayo anayo KMC na Ndanda, timu ambazo zinawania kucheza playoffs, zishuke zicheze playoff kwa mujibu wa msimamo ulivyo. Singida anatakiwa aombee Ndanda na KMC waharibu michezo 6 katika 9. Kwa hiyo maana kama Ndanda atashinda michezo miwili tu katika 9.
kuharibu na maana gani?
Yani afungwe.
Sio kutoa sare.
Sio kutoka sare. Yani afungwe. Kwa sababu michezo 9 iliyobakia ni pointi 18, pointi 20 ngapi?
27.
Nini?
27 Pointi 27.
Mara tatu, 27.
Kwa hiyo ukijumlisha hapa kwa Singida pointi 15 na pointi 27 zilizobakia atafikisha pointi 40 kama na 2 Ashinde zote atafikisha pointi 42.
Lakini ya ni kweli. Kuna kitu kinaangaliwa hapo, ukitazama huo msimamo hapo, kuna timu naona kama vile tunaamini zenyewe zita struggle zitabaki. Lakini ukiangalia uhalisia hapo zipo sehemu ngumu sana. Kuna Mbao Alliance. Yaani katika timu kuanzia nafasi ya 10.
Na huko juu huku sasa.
Si kama umeona hapo eh?
Kuanzia nafasi ya
Kuanzia kwa Mwadui hapo.
kwa Ruvu Shooting mchezo 39.
Ya kuanzia kwa shooting kuja chini.
Hata 39 unaweza ukacheza playoff.
Yeah.
Yaani huyu KMC anaweza akashinda michezo mitatu, Ruvu kwa hiyo bado hapako salama sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mentality ambayo Singida anaiwaza akiwa chini, mtu wa nafasi ya 12 au 11 na yeye anachokiwaza.
Lakini fahamu kitu kimoja ambapo ligi sasa hivi itakaporejea ina unafuu na ina ugumu wake. Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwa wiki kila timu kacheza mechi mbili.
Okay.
Uwezekano huo upo. Sasa je, Singida anaweza kustahimili? Na hizo timu zingine pia zinaweza kustahimili? Na kila timu hujua hapa ina kitu ambacho nakiwaza. Kuna wengine wapo juu zaidi lakini bado zile pointi si nyingi za kuweza kusema kwamba wajiachie katika baadhi ya mechi.
Si.
Kila mechi itakuwa ni kama fainali kwao. Wakati huo Singida yeye ana struggle kuhakikisha kwamba anapata pointi ambazo zitamweka katika nafasi nzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa ligi imerejea mahali pake ambako tutaangalia kitu kizuri kweli kweli, yaani ushindani utakuwa mkubwa mno. Na kwa sababu mechi ziko sehemu yenye mwanga tutafaidi. Kama Philip anavyosema sio gizani tena. Kwa hiyo tutafaidi ushindani wa haki kabisa, na mashabiki ni wakati wao sasa wa kutulia nyumbani, jicho kideoni katika Azam Sports 2 na Azam HD pale panapo majaliwa.
Haya, hayo ikiwa ni mwendelezo wa VPL ambayo tunaamini kabisa VPL ndo uti wa mgongo wa michezo mingineyo inayofuata.
Philip, niko mbalimbali kidogo na magazeti. Mwamnyeto vipi? Maana ilikuwa Simba afu ghafla nikasikia Yanga wamepindua, juzi nikasikia tena Simba sio wamefanya hivi. Yaani kuna kitu
Alafu hatujanani
Leo katika mshike mshike tunazungumzia kuhusiana na Coastal Union.
Ya, ni kweli.
na kabla huko saa 7 mchana Simba amesema wana jambo lao.
Leo hiyo.
Hivi ni leo mimi nikafikiri zilipendwa,
Leo Jumamosi saa 7 mchana. Saa 7 mchana leo imerudi tena.
sio kwa asili kwa
Sasa hatujui. Inawezekana ndo huyo bwana uliyemsema
hivi tusema tunataka tuongee na
Sanga
Sanga
Sanga, Haji Manara, Nugaz.
Nugaz.
Yeah.
Lakini Sanga ndo mzuri zaidi. Ataambia sasa mikakati.
Okay. Tunajaribu kuwatafuta. Ikiwezekana sawa, isipowezekana tutatafuta pia wakati
Upepo wa usajili vipi huko? Upepo wa usajili watu wajue leo, watu wajue leo vipi?
huo. Hiyo saa 7 si ndio ulikuwa ni upepo wa usajili
Kwa usajili
Eh?
ilikuwa ni usajili msimu
Yeah.
kipindi kile.
uliopita saba mchana ilikuwa sasa wamesema leo tena wana jambo lao kupitia peji zao za club Instagram huko Twitter saa 7 nimetaka wana mashabiki wao wawe makini pale. Sasa sijui wataendelea na ule upepo wa usajili au vipi. Lakini kwenye Mwanaspoti, yes, hiyo ni habari za Champion.
Umesema ulimwengu anaenda Simba.
Ameeleza hapa kwamba striker Mrundi ndani ni Ulimwengu ambaye anacheza Rayon Sport. Kwa hiyo ile pacha ya Rayon Sport nafikiri Gakuba ametuelezea vizuri hapa. Ile pacha ile itakuja kugawanyika hapa Kariakoo kama mambo yatakwenda yanavyoandikwa.
Anajaribu kuweka nukta, anajaribu kuweka nukta nukta ili nipate jibu la saa 7 mchana.
Sasa Mwanaspoti wamenani hapa, wameendea kidogo ndani hiyo story. Wameandika saa 7 mchana hawa nyota 6 mali ya Simba.
Umeandika
Sasa
Sasa acha tukanunue gazeti.
mimi nafikiri kuna inawezekana ni hapa nchini au labda sio?
Acha tukanunue gazeti. Mwanaspoti wamenani kuna nyota 6 wamewaandika ambao wanaamini wao saa 7 hii mchana wanatambulishwa.
Mwana Sport.
Sasa tuache watu wakanunue gazeti wajionea nyota 6 ni kina nani.
Ako tuache ukanunue.
Hii hapa.
Alafu tukutane Taifa
Hii hapa. Vifaa 6 uhakika kutambulishwa saa 7 mchana.
Okay, basi tusubiri watu wanunue magazeti bwana.
Haya ba.
Manake lazima ununue gazeti uweze kufahamu nini ambacho kipo.
Lakini nikitazama kwenye
Miraji hivi, Miraji karejea wa Simba.
Yes, Miraji karejea na
Naona ana urafiki na Fukwe. Yaani toka kipindi kirefu ana urafiki na Fukwe anafanya. Kwa unasema Kambili?
kuhusu mchakato wa kuanza kuelekea mabadiliko ya kiuendeshaji kwenye klabu ya Yanga.
Imeripotiwa hapa na Champion.
Naona bingwa wameandika andika hapo kidogo.
Champion pia wameandika hapa.
Kwa hiyo sasa inakuwa sawa sawa na Simba. Mfumo.
Kiuhalisia ni hivyo. Kwenye hisa za umiliki lazima itakuwa iko sawa hivyo.
Usiseme kiuhalisia, si ndivyo hivyo?
Lakini sasa kwenye uendeshaji Yanga wanaweza kaja na mfumo wao. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wataalamu wanajaribu kuwachukua ili waweze kuja kuleta kitu ambacho wao wenyewe Yanga watakipenda, kama waende katika mfumo upi.
Kwa wale tufungulia njia hapo ni Simba.
Ni kweli.
Unajua Kambili, umezungumza vizuri hapo. Ukizungumza mabadiliko ambayo Yanga pengine wanataka kuyafanya ya kiuendeshaji ni kubadilisha mfumo wao ambao wanao sasa. Unajua duniani iko mifumo mingi sana ya club kujiendesha.
Yeah.
Na hii ya wanachama ni miongoni mwa mifumo ambayo pia ipo huko duniani. Hii kama timu kwa wanachama. Klabu kubwa kama Real Madrid, Barcelona inamilikiwa na wanachama 100%. Lakini uendeshaji wake wa wanachama hao ni tofauti na ambavyo ipo kwenye klabu zetu. Kwa hiyo kwenye hii mifumo mitatu mikubwa ambayo duniani inatumika sana sana, kwa maana ya kuwa na Public Limited Company PLC ambayo inafanya kazi na mashabiki, ambayo mwekezaji anakuwa na hisa nyingi. Alafu wanachama wa public inaruhusiwa kuwa na hisa ndogo ndogo, lakini anakuwa na pesa nyingi sana mwekezaji. Kama unaona Arsenal au Man United, kina Stan Kroenke wana hisa nyingi sana pale. Kwa hiyo ndio ni miongoni mwa namna moja ya uendeshaji. Namna nyingine ndio ambayo inatumika sana sana Ujerumani. Mwekezaji anakuwa anawekewa zile asilimia 49, alafu asilimia 51 zinabakia kwenye club au kwa umma.
Yeah.
Sasa nafikiri kwa mwongozo wa Baraza la Michezo Tanzania ambalo lilitoa hata kipindi kile Simba wanafanya mabadiliko yao, ikitokea mnakwenda kwenye masuala ya hisa, ikitokea mmechagua mfumo huo, basi baraza lina mwongozo wake kwamba mwekezaji awe na hisa 49, yani muache hisa 49 kwa mwekezaji, 51 ziende kwa taasisi au umma uweze kuchukua hizo hisa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga wanakwenda, kama wataamua kuchukua mfumo wa kwanza ambao mwekezaji anakuwa na hisa nyingi, hautafanya kazi kwa Tanzania kwa sababu sheria yetu au mwongozo wetu wa Baraza la Michezo hauruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo automatic huu mfumo utakuwa hauwezi kufanya kazi.
Lakini wanaweza kuchanganya sasa ile ya wanachama peke yake kwenye kuapply, lakini kwenye makaratasi tukabaki na 49 kwa 51.
Kwa
Lakini sasa kuwe na tija kidogo, yani sio kumwachia mwekezaji kila kitu atoe yeye tu moja kwa moja. Yani huko wanachama ada zao na kulipia vitu mbalimbali. Nafikiri huko ndo kutakuwa kuzuri zaidi.
sasa kwa mfano hii issue ya wanachama kuhost timu 100% Umeona kama Real Madrid au FC Barcelona ambao ndio klabu zenye mafanikio lakini zinamilikiwa na wanachama.
Yeah.
Sio wanachama wote wanamiliki klabu. Kama unielewa.
Yeah, ni kweli.
Sio wanachama wote. Huu katiba za Simba, kwa katiba ya Yanga. Simba washafanya mabadiliko ya katiba yao. Katiba ya Yanga, ukishalipa kadi yako ya wanachama, wewe ni mmiliki wa ile club, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa haitoi unasema, nilikuwa namsikia siku moja kakaangu Edo Kumwembe anasema yani mwanachama aliyeipeleka timu nje ikafanya mazoezi, haki yake kwenye club ni sawa sawa na mwanachama ambaye yuko Buza amelipa 13,000 yake, 12,000 ya mwanachama. Si umenielewa?
13,000, 12,000. Kuna hiyo shida mimi naiona. Kwa mfano, Yanga anaweza kusema kwamba wana wanachama walio hai labda milioni 2 tu, si ndio? Lakini kwa nini kuna ugumu wa mtu kulipia ile 12,000 ya mwaka ili timu iweze kujiendesha? Yaani kitu kidogo sana, lakini kwenye timu zetu naona kuna shida hiyo, shida ni kubwa mno.
Yes, basi tusubiri hawa wataalamu wa La Liga watakuja na mpango gani. Kama watachukua huu mpango wa katikati kwa maana ya mwekezaji awe na hisa zake 49 na wazigawe kama ambavyo baraza la michezo linaagiza, au wataamua kuboresha huu mfumo wa wanachama ambao wanao, wauboreshe sasa kwamba hii klabu ni wanachama, lakini ili uwe na haki ya kuwa labda kuchagua kiongozi, haki ya kufanyaje, kuna members ambao kadi utalipia. Those club Madrid wana kitu kinaitwa social members ambao wanalipia zile kadi kwa msimu, kuna fedha wanalipia, ndio unapata haki pia ya kuchagua rais wa club.
Ndio. Na nafikiri kitu kikubwa ni kwamba yani klabu zetu sasa ufikie muda huyu mwanachama ambaye tunamlazimisha kulipia kadi yake kwa mwaka, sawa? Na yeye awe na vitu ambavyo ananufaika navyo. Kwa mfano unaweza kumwambia mtu bwana lipia labda 12,000 kwa mwaka, si ndio? Lakini wewe ambaye kumelipia kuna punguzo fulani utalipata labda katika kiingilio cha uwanjani labda let's say 25%, sawa? Huyu kidogo unakuwa unamvutia kwamba okay, najua nikilipia kadi yangu kwa mwaka kuna kitu ambacho nitakipata. Punguzo hili pia nitalipata katika kununua jezi, yani vitu vingi.
Katika jezi.
Lakini sasa club nyingi zinakuwa ziko zimejibana tu kwamba lipia hivi basi.
Discount.
Huyu mtu kulipia sio issue, lakini issue ni ile pesa ambayo analipia inaenda wapi, inafanya nini, au yeye atanufaika na nini na kile ambacho anakilipia hapo tu.
Okay, asante Kambili pamoja na Ali kwa michango hiyo ya Yanga kwenda katika mfumo mpya. Nafikiri sasa wakati huu ambapo tukiwa tunamalizia malizia kurasa kwa siku ya leo, si vibaya twende kusikia taarifa kutoka kwa Augustine Mgendi na Nyaulingo kuhusiana na taarifa zao kuhusu ligi, urejeshaji wa ligi. Naona mambo yameshakaa sawa. Labda twende kwa Augustine Mgendi tuweze kusikiza nini ambacho mashabiki wa kule pamoja na kocha wa Biashara United wanazungumzia nini mara baada ya kauli ya rais ya kurejesha michezo.
Yanga karibu wote walikuwa wanafanya mazoezi, hapo mazoezi yao yalikuwa ya hatari ya kufa mtu. Kama ukiona clip moja ya Haruna Niyonzima, baba utakimbia wewe.
Wajue tu kwamba ile ndoo ile inaenda Msimbazi, ndoo ile
Ni kama vile unaweza kusema watani hawa wa jadi walimisi sana burudani ya soka na hata utani wao pia. Leo nimekutana na mashabiki wa Simba na Yanga na wanaeleza matumaini yao kwa timu zao.
Simba mwaka umekwisha. Kwa sababu kwanza huyo Morrison anapotaka kurudi, arudi Morrison yule, anarudi mpya. Mnaelewa baba? Anakuja Morrison mpya, Juma Abduli anapanda, Jafari anapanda, katikati hapa nani Niyonzima ndio amekuwa mbichi, kazaliwa upya. Muona bwana? Sasa huyu jamaa Molinga, huyu baba Molinga, papa Molinga, mtu ya watu huyu. Amekuwa sasa hivi amekonda, amekuwa mwembamba. Wachezaji wa Yanga baba, kukaa muda mrefu hasi tatizo. Yaani kama muda mrefu imekaa muda mrefu ligi. Lakini wachezaji wa Yanga walikuwa wameshapewa kila mtu mwongozo wake. Walikuwa wanapiga mazoezi usiku na mchana.
ungwe iliyobaki hii. Na hata kama usikia hivyo kwamba mkulima hata kama mtafuna nyama aweze akashindwa, ng'ombe amemla mzima akashindwa nkia. Hiyo itakuwa sio kweli. Mvuto hautakuwa kama ligi ilivyokawa, kwa sababu hata katika kutokana na hili gonjwa la corona, ina maana kwamba utakuwa na utaratibu ambaye utakuwa lazima upungue, lakini kitakachotakiwa ni kuhitimisha tu, afahamike nani anajitika ndoo kisheria, kuliko kule watakaposema tumpeni ndoo Simba, itaonekana kama wamempendelea.
Wanasema wako tayari kuona ligi inarejea hata bila mashabiki, ili mradi bingwa apatikane kihalali. Yote kwa yote, tusubiri kuona mitanange hiyo mara tu ligi itakapoanza. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Nimeona tamko limeshatoka, lakini timu nyingi nafikiri sasa hivi zinaangalia kama zile za Dar es Salaam, wachezaji ambao wako mikoani waweze kurejea afu ndo waanze na mazoezi. Lakini mashabiki naona kama wana imani sana. Ukiona shabiki wa Lindi namna jinsi anavyosema vile.
Wana imani. Hebu tuende kwanza kwa Mgendi wakati Nugas akiwa iko safi.
Yeah, na ukitazama mashabiki kama wa Simba naye anakuwa na imani zaidi na timu yake kwamba
Na kuna shabiki kasema bwana Molinga amekonda sasa.
Amemwona.
Kasema hapa Molinga bwana amekonda ile mtu ya watu. Kakonda.
hivi ni kukonda au kupunguza mwili?
Bwana ligi bora irudi tu.
Eh?
Ligi bora irudi.
Wanasema vituko vile vya uwanjani sasa vitahamia mtaani.
Mtaani.
Kwani kule mtaani si ndio wanatakiwa wajilinde?
Ah, ndio.
Au vipi?
Itabidi tupatale, yani inabidi hizi sisi tuna utaratibu wetu wa vibanda umiza.
Au vituko vitahamia kwenye social media?
Kwa nafikiri pia wizara ya wataalamu wa afya watoe kidogo maelekezo kama namna wanaweza kuingia labda idadi ya watu kadhaa kwenda kuangalia hizo mechi au hakuna, yote yanawezekana.
Au hakuna.
Kwa masaa watu wakawa majumbani. Sasa majumbani nako hebu wote wanataka burudani bwana Philip. Sasa kama majumbani, kama TV unao umelipia kingamuzi chako, kapata wageni 20, sebule ile ya kambili inaweza katosha.
Wageni 20 sasa ndio kuna lazima kuwe kuna kidambo.
Si ndio kibanda umiza nyumbani hicho?
Mimi shida naiona ni kitu kimoja kwamba unaweza ukasema tuzuie vibanda umiza, sawa? Sawa, tutazuia. Lakini bado kuna ule utaratibu wa mitaani kwetu, watu wamekaa kwenye nyumba sehemu moja wanaangalia. Nafikiri ni elimu ya mimi na wewe. Yaani kila mtu ajue wajibu wake kujilinda binafsi.
Jamani, mimi nafikiri tumehitimisha kwa siku ya leo.
Yeah.
Tumehitimisha. Tukutane katika Mshike Mshike leo. Katika Mshike Mshike itaangaziwa timu ya Coastal Union. Hawa kina Mwamnyeto nafikiri watazungumzia huko na namna ambavyo inavyokwenda katika maandalizi ya ligi kuu. Ndio tunaelekea kwenye Idi, sherehe za Idi.
Idea.
Kwani uhakika kesho sio?
Bwabwa wapi? Bwabwa wapi?
Tunasubiri mwandamo wa mwezi.
Al-Suna wameanza leo.
So ameanza leo. Kwa sisi tunasubiri mwandamo wa mwezi utakavyokuwa.
Kwa hiyo tuje? Tuje?
Asina ni corona.
Tuje?
Yaani tunazungumza hapa masuala ya wataalamu wa afya tunataka uje.
Wewe anataka tuje
Kaka.
tuje siku hizi
Asa jamani, imeruhusiwa ligi wewe mwaliko Idi.
Kaka kula kwako kaka, social distancing. Kaa kwako, pika pilau kula.
unatakiwa ukienda kwa Ally Kamwe unaenda hivi hivi hivi.
Bwana umejipanga.
Kama
Hebu ivai bwana.
unavaa nani, kama unaendesha umevaa element ya pikipiki bwana.
Lakini huyu bwana na Ngoda majirani.
Nani?
Huyu Kamwe na Ngoda ni majirani pale.
Ndio uvae hivi na uvae barakoa yote ujikinge.
Hii nayo mbinu nzuri taifa wanaenda nayo hii.
Hii unaenda nayo.
Kundi vya ngoma vile unapata hizo kama 10 hivi 15.
Unafikiri inasaidia hii?
Wewe sasa umevaa utuambie. Imekusaidia?
Mimi kuna mtu tu kanipa zawadi.
Ah.
Lakini unajisahau wakati mwingine. Unataka ujikune pua sasa.
Ah,
Unakumbana nayo. Anyway, hatuna
hiyo ni hatari zaidi. Lakini kwa uwanjani ni nzuri hiyo nafikiri. Kwa uwanjani hiyo nzuri sana hii.
Ni nzuri.
Bwana ngoja kwanza wataalamu wa afya tuambie.
Watuambie
Silete mambo haya.
inasaidia, maana tusije tukavamia kichaka. Tulivamia zile barakoa tukaambiwa
Acheni hizo.
Zenyewe zina corona hizo.
kuna zinazotakiwa na madaktari na zinazotakiwa na nyie kuvaa, lakini hata za vitambaa tuvae.
Tuvae, tushone, tuvae.
Ndio maana tushone, ndio maana tunaendelea kuvaa, maanake zile nyingine sasa na bei. Oh. Asante sana, tukutane wiki ijayo katika Kurasa, na niwatakie Idi njema kwa wenzetu Waislamu ambao wako katika majira ya kusherehekea Idi katika kipindi hiki. Shukran, siku njema.